Blanketi moja, ile blanketi itakolea jasho na mimi nitakosa usingizi kwa sababu ya jasho yako, maana jasho ni tofauti, unanuka hivi hujaoga. Eh? Ushalala na mtu amekula nini? Samaki na hajanawa mikono. Usikie venye harufu inakuwa kwa hiyo kitanda kitambo ifike asubuhi. Eh? Ushakulala na mtu amekunywa pombe hii ya keki hii inaitangwa hii keki hizi mafulashi. Eh? Hiyo nyumba yote akiingia ni kamunyeso tupu na wewe upendi. Lakini akiishi na yule anayependa hakuna dhambi, maana wote wanafanana. Bwana asifiwe. So tutakaa kwa dhambi ndio neema ipatikane, ama tutaondokea dhambi ndio neema ipatikane? Bwana asifiwe. Sasa mimi hakuna injili nyingine itabadilisha nihubirie, hakuna. Mimi nitahubiri hivyo hivyo tu. Wewe ukiamua kubadilika badilika. Bwana asifiwe. Lakini tukiondoka nje wale wajaokoka tunawaendea. Bwana asifiwe. Sasa wale ni kama watoto wachanga ambao hawajajua kula githeri, wewe waambie hizo manguo mnavaa sijui nini. Wale unawafuruta kwanza, unaonyesha kwa Mungu kuna raha, alafu akikuja ndio unawaambia tukae hivi tubarikiwe. Bwana asifiwe. Maana hebu jaribu ende crusade uanze kusema hata umevaa mini skirt siwezi kukuombea. Wewe na unakaa ni kama unavuta unakunywa pombe siwezi nikakuombea. Hapana. Haleluya. Kwa hivyo yule asiyejua maana ya kisima, kwanza mkaribishi, mpatie maji, alafu mwambie sasa hiyo kiti umekalia, hiyo ikalia yako ikaa pande hii. Pole pole. Lakini sasa wewe umebadilika, uko kanisa. Tunaabudu na wewe, praise and worship, pigaje piano, unaosha viti. Alafu sasa ile jambo tunakuambia kila siku haupendi kusikia, bado unakaa hivyo ukiwa mchafu. Sasa inabidi ukupee jina Fatuma mchafu. Sile mlikuwa mnasoma shule. Bwana asifiwe. Lakini sasa jambo hili wewe ukiendelea kuhubiri injili yako ile Mungu anataka, yule mtu kama ni wa kubadilika maybe ataamua mwenyewe. Ukiona mtu ameamka akaenda injili ikihubiriwa, huyo aweze akabadilika. Huyo amekolea dhambi, amepigwa stampu na ibilisi, huyo ni wa shetani direct. Lakini yule anavumilia tu, unaona leo umejaribu, kesho hivyo, huyo aenda kesho atabadilika. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Proverbs, anayependa maonyo hupata hekima na baraka za Mwenyezi Mungu, lakini achukiae maonyo huyo ni kilio kwa mamake. Kuna mahali iliandikwa baba, sijui kwa nini. Bwana asifiwe. Sasa ukiuliza Bwana Jaredi Samu anakaa hivi asijua. Si wanatembea naye kanisani, ule mzee anakuja usiku. Hajui. Na ndio Biblia ilifuatilia ikaona mzazi ni mama. Kwa hivyo mama, mtoto wako akiwa na tabia mbaya, wewe ndio laumiwa sana, maana mzee huenda kutafuta. Yeye mkutane jioni, akichomoka asubuhi anaacha wakingorota. Tena jioni, wengine hata washalala. Bwana asifiwe. Mzazi wa kiume akiwa na mtoto ni kama siku moja mbili, lakini mama mahali kunauzwa nduma wako pamoja, mahali viazi chipo wako pamoja, watermelon ndio hiyo wako pamoja. Ile biashara imeanzishwa leo anajua. Sukuma ambayo iko na majani kubwa anajua. Kitunguu mahali ilishuka anajua. Unga mahali imeshuka mama anajua. Mzee anajua wapi? Twende tukasalimia andi wako na yeye. Twende tukasalimia ango wako pamoja. Mimi unajua hata ukiniuliza unga sasa iko pesa ngapi sijui. Uniulize sukari ni pesa ngapi sijui. Bwana asifiwe. Mafuta lita sijui imefika pesa ngapi. Lakini mtoto na mama wanajua. Siona mtoto akiambiwa shika hiyo 20 bob alafu si unajua venye tunafanyanga? Mama, weka hapo uone. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio Biblia ikafuatilia ikasema mzazi kwa mtoto na ajuaye uchungu wa mwana si ni mama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapo jambo ni rahisi, tafadhalini. Tukae kwa Mungu, wewe usichoke. Tembea na Mungu, hakuna siku utaisha. Watakuwa wanangojea uishe kabisa, wanangojea kesho tena unainuka. Wakingojea umalizike, wanaona kesho umeinuka kwa sababu ya kukaa kwa Mungu. Wacha wale wanachukia ukweli wa Mungu wakae. Wewe wachana, utaona mwisho wao. Bwana asifiwe. Ukiona mtu apendi mambo ya Mungu, wachana naye. Mimi nawaambia kama ni kujaza hii kanisa, kama ningehubiri penye watu wanataka, hai. Hii kanisa ingekuwa inajaa, hata vyombo hapa zingekuwa zimejaa. Nilikuwa na washirika karibu 60 hapa. 2020, 21, Si kitambo 2021 juzi. Wamejaa mpaka viti, hata wengine wamesimama. Unaona hata kesha ilikuwa tunasimama. Lakini sasa tunaenda wapi? Usherati umejaa kwa kanisa. Hatubarikiwi. Hata ukisema mtu akupe 400 hana hata 50. Lakini tuko wengi. Haleluya. Wakati nilianza sasa, Mungu akasema sasa nihubiri sasa vizuri. We, sikuwaona. Watu wanapenda mipango za kando, watu wanapenda kuvaa mavazi mabaya, watu wanapenda kufanya mambo ya unasa, masengenyo, vitu mingi. Hasa wakati unaguza hizi vitu hawapendi kabisa. Na ndio naona wewe ukianza hivyo na kuwafurahisha, siku inafikanga tu unawatafuta waonangi. Gideoni aliwafurahisha, nahubiri kila siku. Gideoni akafurahisha watu. Kitabu ya Waamuzi 6, 7. Gideoni akawafurahisha wakati aliiteuwa na Mungu, chapter 6. Wakati Gideoni alivunja madhabahu akateuliwa na Mungu aongoze wana wa Israeli. Maandiko inasema ya kwamba chapter 7, Gideoni akawa na watu 30,000 na ngapi? Mbili. Lakini Mungu alipoangalia Gideoni akaona huyu amefurahisha watu mpaka anafuata wengine hata wanipendi. Akamwambia watu, Gideoni uko nao ni wengi, hakuna mahali unaweza enda. Hata nikisema ni mimi nifanikishe mmoja alete sufuria, watasema ni kwa nguvu zao. Hebu waambie waliye waoga wafanye nini? Warudi nyuma. Kwani nadhani ni uoga gani? Yule ako uoga katika neno la Mungu asiyekubali mambo ya Mungu, arudi nyuma. Kurudi ni kuenda. Wewe nadhani kurudi gani? Wale wakasema Gideoni, wewe tumekutoka na wewe mbali. Gideoni, tumekulipia nyumba ready. Hata gari unatembea ni yetu. Utajua sisi ni watu wa maana. Tumeenda. Walikatika wangapi? 22,000. Wakabaki 1,000. Mungu akakuja akamwambia Gideoni, hawa tena wamebaki wamejaa dhambi ni wengi. Wapeleke kwa mto sasa. Unajua ile design ya kupelekwa, kuna venye hufai kuambia mshirika toka kwa kanisa uende. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza, ukiwa mchungaji, huwezi kuambia mshirika toka, toka, toka uende. Kama unaombanga Mungu wa ukweli, omba Mungu kwa siri, ule atakosa amani atatoka. Sasa utafukuza ile pepo imekuja kwa mwili na iliye katika roho inayekuja katika ulimwengu wa giza, utaifukuza aje? Haleluya. Ukiona mchungaji anafukuza mshirika live, hata vita za ulimwengu wa kiroho hajui. Maana kuna picha utaandika kwa watu wengi katika roho zao. Kwani mbona pastor akafanya hivi mbele zetu? Si angemuita muongeleshe? Na ni kweli. Unasikia venye wanatania watano wasema na ni kweli. Lakini aliyesema si angeitwa ni mmoja. Wala wanasema na ni kweli 10. Hizo ni roho ngapi? 11. Alafu zile 11 zikitoka nje ibada ikisha pale nje. Kai. Huyo dada mbona amemweka aibu mbele za watu? Na ni kweli wamefika 20. Bwana asifiwe. Kuna ile ya kuchapa life katika neno, lakini kufukuza mshirika kwa kanisa toka uende. Hata Mungu hapendi. Bwana asifiwe. Maandiko inasema kuna kifagio ya kuitisha kwa Mungu ya kuosha kanisa. Kuna dasta ya kumop kanisa madhabahu inaitisha kwa na Mungu mwenyewe analeta. Maana maandiko inasema Proverbs, ukifukuza shetani moja watakuja wangapi? 10. Maana wewe unaogopa vita. Waambie neno, lakini usiwahi kuambia hata huwezi, hata mwanaume asiambia mwanamke toka kwangu ende. Ukitupia mwanamke nguo nje mwambie enda, anaendaka na baraka zako na za mama yako na baba yako, kila kitu. Na wewe mwanamke usiyefukuzwa kwa ndoa uchomoke bila idhini ya mume wako kukwambia enda, ukabeba vitu zote za mume wako, hata wewe umeacha baraka za kwenu zote pale. Hebu nawaze kutazama hii kitu, nawaze kupeleleza venye nakwambia. Angalia yule mwanamke alibeba vitu mume akiwa kasi, akarudi akapata kila kitu imeenda. Huyo mwanaume, huyo bibi akienda, huyo mwanaume anataka kuinuka. Baadaye yule mwanamke unaona amerudi tena. Kumbe alimfungulisha. Na yule mwanamke anafukuzwa na mwanaume kwa nyumba, akamtupia nguo nje. Ule mwanaume anaoa bibi ya 50, huyu akienda analeta, huyu akienda, huyu analeta. Ule bibi mahali anaenda anaonekana na jamaa mzuri sana, anaolewa na anatulia. Alafu analeta ile mbuzi ya kusema nimemkataa huyu jamaa. Ule jamaa ananunua hiyo mbuzi inaletwa.
Bwana asifiwe. Tupatie ndoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ndoto ziko mbili fupi. Ilikuwa nikikuja kanisa, niliota nakuja kanisani nikapitia hapo kazini. Sasa vile nilipitia hapo nikaona kuna watu wamefungua, nikajiuliza, na sikuwaongelesha, nikajiuliza, mbona hao watu wanafungua, nani amewafungulia? Vile nilipita nikasikia jambo imeniambia rudi uwaone. Vile nilirudi nikawauliza nani wamewafungulia, ndio wakanionyesha mwenye amewafungulia, na walikuwa wanashona, walikuwa ni designers. Nikawauliza mbona mnatumia mashini yangu na mjalipa? Nikamwambia kwanza mtalipa ndio mtumie na msinicheleweshe, naenda kanisani. Ndio walikuwa wa Sudanese. Sasa kuna wale walikuwa wanashona designers, wengine wanafit, wanachukuliwa video, wanatuma zile nguo wanashona. Ndio wamama wengine. Sasa nilikuwa naona hiyo sehemu iko kubwa. Sasa kuna mama mwingine mwenye nilionyeshwa wenye wanafaa kunilipa. Ndio wakanipea hizo pesa zao za Sudanese. Nikauliza sasa hizi nitapeleka wapi? Sasa vile walinipea wakaniambia wewe enda nazo, utaenda kwa ile supermarket iko Shujaa Mall, hapa zitabadilishwa. Ndio nikawaacha nikaenda. Sasa hiyo ingine nayo niliona mchungaji alikuwa amechelewa kukuja kuhubiri. Sasa naye mke wa mchungaji ndiye alikuwa ameshikwa kwa ajili ya jambo fulani kwa plot. Sasa nikaona sasa mchungaji wakakuja, niliwaona na coordinator mwingine alikuwa hapa, alikuwa anaitwa Chris. Sasa walikuja na pastor akaendelea kuhubiri, akakuja akaanza kuhubiri, akatuambia nilisema sitasimamisha injili kwa ajili ya jambo yoyote, hata kama wamekamata mke wangu mimi nitahubiri na sitaki kujua vile wanasema. Sasa nikuangalie pastor, mimi nilikuwa naona ako na nywele za white. Sasa sikuwa naona ati ako nywele za black. Sasa yeye akahubiri kidogo, ndio mke wa mchungaji akaingia akasema, si niliwaambia mimi singeng'ang'ana na hao wanashika ati niende nikakesi. Si umeona amerudi sasa, na yeye ikaisha hivyo.
Bwana asifiwe. Anasema ya kwanza alipata watu wamefungua kwa biashara yake, wanashona manguo, inaitwa designer ama nini? Designer inakaanga aje? Kama ya Mama Mose. Si ndio kama hii sasa? Kama mnasema kitu msioelewa. Si designer ni kama hii imemixiwa maua hivi, hizi vitenge hizi. Hii inaitwa Nigeria style ama ni gani? Maana yeye hajui kushona. Sasa utaletewa watu. Bwana asifiwe. Haya maono mengine mnaona, unajua unaweza onyeshwa maono na Mungu, lakini kama hujaamua kuabudu Mungu haiwezi katimia kwako. Hata pastor achukua anointing ya kupatia kumwagilia, hata kama uchukuliwe uko kwa drama hadi imejazwa anointing. Na utolewe. Umeloa? Hakuna. Kama hujaamua, huyu kijana amehubiri mahubiri nzuri sana asubuhi. Nimeona Mungu kweli anaanza kufanya kazi. Na huyu mwingine naye akaamka akajibu vizuri. Bwana asifiwe. Hawa watu ni kama wameanza kupunguka akili zao. Maana unajua kuna jambo moja nataka niwafungue macho. Kanisa Yesu ikainuliwa kama kujapatikana watu wanaongea kama ule pastor aliye na message yake. Boma haipanuliwi kama watoto first born hawajakomaa. Sasa mzee akisema ipanuliwe hii boma ipanuliwe vizuri. Sasa tuwe na boma nyingine Machakos, nani itaacha hapo? Haya, boma ikue kubwa Western, nani atabaki ama nani atatuma Western? Hapo kweli. Sasa ni lazima kwanza tukule tukue, alafu tuwe sasa. Hata ule mzazi akikutuma mahali ako sure ile chakula amekufunza kukupikia, si utaenda kupika huko? Hautaenda kuongeza mambo ingine. Bwana asifiwe.
Sasa nikisema nitume Gideoni Machakos, ataenda kuhubiri venye tunahubiri. Sasa hiyo ni kama kupika ile chakula tunapika. Lakini sasa wache kukuja malaika mgeni. Kama ingine ilikuwa hapa Wednesday. Nilikuwa naona watu wanamwangalia tu. Wananiangalia nitasema nini, mimi nikanyamaza. Bwana asifiwe. Alituambia vizuri, pastor, ile injili unahubiri sijaisikia mahali, lakini unaweza hubiri ukakosa watu kwa kanisa. Anajichanganya. Ni mzuri ile hubiri unahubiri kabisa iko sawa, hata sijaisikia. Lakini kulingana na hiyo injili unaweza kosa watu hapa. Na nimeipenda hiyo injili, nikacheka. Bwana asifiwe. Na akasema vizuri ndio ajiweke wazi. Sitawaambia tutahubiri pamoja, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atajua. Hivyo ndio alisema. Na napenda napitaka hapa nasikia hiyo worship. Sasa wewe unasikia breakthrough iliyo hapa, kwa maana yale mambo unayopenda hatupendi. Kumbe ukipita wewe unajihisi kuna breakthrough na hakuna waimbaji bado. Lakini anasema akipita anasikianga, hey, mpaka akasema nilimuona miwani akapita akarudi kwa ile gari. Akaingia akasema, ile maombi iko hapa na ile worship. Hii waimbaji, Mungu awabariki sana. Nikajua wewe hujui wewe. Kama Gideoni alikuwa akamwambia usione simeelea ukadhani asijaundwa. Kwa hivyo wakati unaona simeelea jua zimeu. Wewe unajua unaweza dhani hii pastor anahubiri ako na power. Pastor anaombea mtu anapona anaacha pombe. Wewe unadhani hakuna gharama? Bwana asifiwe. Unasikia ka breakthrough kanakuja hapa watu wakiworship wakipita, unasikia keyboard. Hata wengine ananiambia akiwa amelala anasikia hiyo keyboard imeshikwa vizuri. Anasikia uwepo inashuka. Lakini matendo yake hawezi akaingia kwa hii kisima, maana lazima atavua mavazi aweke ka. Kuna watu wanapenda kuacha mavazi machafu, lakini shetani husimama kwa mkono wa kuume na wakashindwa kumkemea. Zakaria chapter 3 verse 1. Gideoni wakati nani Joshua wakati alikuwa anatolewa mavazi machafu, shetani alikuja karibu akatae mavazi isifanye nini? Isitolewe. Lakini Joshua akamkemea nani? Kwa hivyo ni lazima wewe mwenyewe uamue kukemea shetani, ukatae shetani. Si kwa niaba ya mchungaji. Wewe mwenyewe ukubali. Lakini usipokubali shetani atakaa. Mavazi itajaribu kutolewa, ikatae. Itafanya hivi. Kwa hivyo Mungu akatoa hoda. Zakaria chapter 3 verse 1. Mungu akatoa hoda kutoka mbinguni, akamtuma malaika. Enda sasa umtoe Gideoni mavazi machafu na umweke mavazi masafi. Lakini maandiko inasema malaika amekuja na akaamrisha watu, ni wakati wa kutoa Gideoni mavazi machafu, lakini shetani amekatalia mkono wa. Wakati Joshua alitupa macho akamwona shetani, hakuita malaika, hakuwaita wale walikuja kutoa, alimkemea yeye mwenyewe, shetani ondoka, nifandishwe. Bwana asifiwe. Sasa wewe unataka kukemea shetani na unataka ukija kanisani, pastor, ile maombi haijafanya kazi. Sio mimi nafanya. Maana Biblia inasema sio lazima pastor ajue unakuja kutoa nini? Sadaka. Sio haja ya pastor kujua umetoa fungu la 10 ama hujatoa. Lakini Mungu anasema ikiwa mtaleta nadhiri zenu na kutoa sadaka zenu mkiwa safi, sitazipokea, itakuwa kelele mbele zangu. Mchungaji haimpasi kuuliza mshirika, mbona hujatoa fungu hii mwezi? Ule mchungaji ameitwa na Mungu. Bwana asifiwe. Mimi hainipasi kukuuliza mbona hujakamilisha. Nikuuliza mmeleta zile pesa za kununua keyboard? Mlileta zile pesa za kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini sasa naweza kupigia simu, wewe ile pesa iko wapi, tuma. Bwana asifiwe. Maana kazi sio yangu, mimi ni mfanyikazi. Wewe umekuja tushiriki pamoja, tuhesabiwe ufanyikazi. Kwa hivyo mikono yetu imejaa dhambi, vinywa vyetu vimejaa laana. Haleluya. Tumejaa usherati. Lakini tunakuja ibada, tumebeba sacrifice ya 500,000. Tumekuja kanisani, sadaka yetu ni 500. Tumekuja kanisani, fungu letu ni kubwa, lakini unapoitoa Ni kama unatupa kwa moto ama kwa maji, maana haujaamua kubadilika. Heri ukae kwa nyumba. Na nikakwambia utazunguka kitambo usikie injili kama hii hauipati rahisi. Pastor akihubiri hivi atatembea kwa mguu. Anaambia kwa utawahi nunua gari, wewe utazidi kutembea. Naye Mungu anasema mali zote, vitu zote unaziona duniani ni kwa uwezo wangu. Ikiwa tunamwabudu wa ukweli, kwani hawa wanaendesha gari ndio walifanyia Mungu nini? Hujui Mungu ako na uwezo wa kunyang'anya mtu wa Illuminati gari ukaipeleka wewe. Haleluya. Hujui Mungu ako na uwezo wa wewe mtu wa Illuminati anyang'anywe nyumba umiliki. Maana maandiko inasema mkinikubali, Deuteronomy chapter 28 verse 1, ikiwa mtanikubali na kuenenda jinsi ninavyosema mimi, chochote mtatia kwa mikono zenu kitabarikiwa. Kuna watoto nitaamrisha wa mataifa wakuje kutumika kwenu, wawe maid. Ukikubali utabarikiwa nyumbani, utabarikiwa mjini. Bwana asifiwe. Na kule mahali watu walikaa wakasema hakuwezi kukanawiri, hakunyeshagi mvua, nitakupeleka wewe uishi hapo na mvua itanyesha. Kule walikofungua biashara zikakosa kuinuka, ukinikubali na ukatae kuvunja agano langu, utafungua duka, utauza wakifunga. Deuteronomy chapter 28 verse 15 nasema, ikiwa utanikataa nitatuma laana juu yako, utalaaniwa utokapo, utalaaniwa uingiapo. Bwana asifiwe. Na kuna watu katika kizazi chao walilaaniwa kutoka babu yao, hata wanapoona mchungaji hawezi wakaheshimu, hata injili ikihubiriwa wanaona ni upuzi. Sasa watu kama wale si wa kung'ang'ana na wao, wala wa kupigana na wao. Wewe unaachana na wao, unarudi miguuni za Mungu. Bwana asifiwe. Sasa ukiambia mtu wewe ni mchungaji, heshimu kanisa, na kule alikozaliwa hajui kanisa inakaaje. Bwana asifiwe. Huyu hata unapayuka tu. Lakini wale watakayemkataa Mungu, hata upatie 500,000 arudishie biashara, ataifunga mwisho. Maana hii dunia pasipokuwa na Mungu hakuna mahali utaenda. Wewe mwenye unakataa Mungu, wewe unayedhihaki injili ya Mungu, hata watoto wako utakaezaa hawatafanikiwa. Hata mke kuishi naye utawahi naye. Kwa hivyo ni lazima matendo yetu ufurahishe nani? Ifurahishe Mungu. Ili sadaka zako ukizitoa zikubalike na nani? Na Mungu. Wewe unadhani sisi kukaa hapa kuhubiri hapa ni watu wanapenda? Hawapendi. Ni furaha yao. Wakisikia ni kama kanisa sasa inaisha, wanapiga kelele ya watu. Wacha Mungu apige kelele kwao na kwa watoto wao. Bwana asifiwe. Ukiona mtu anapiga kelele kwa sababu yako, wokovu wako na maombi yako, unatuma Mungu mwenyewe adili na mtu. Ukibishana na mtu ambaye asiyependa Mwenyezi Mungu, wewe utaonekana ni mjinga. Ukibishana na wazimu, hata watu wakikuona watasema wewe ni wazimu. Lakini nguvu ya mwili pasipokuwa na Mwenyezi Mungu, hakuna mahali binadamu huenda. Haleluya. Kwa hivyo ndoto ya pili inasema, akaona nimechelewa ibada, na wakati nilipoingia nimekuja na kusema mke wangu ameshikwa kwa sababu ya mambo ya nini? Hiyo ndio tumechelewa hata asubuhi tukifanya hiyo. Ndio maana tumepata mmeanza ibada. Haleluya. Lakini sasa kuna jambo anasomeshwa, mchungaji wako unayekaa chini yake ama yule anayekuongoza hayuko tayari na mtu akishikwa ama vita. Mimi vita zangu unipate nimeenda jela ama umenipata nimeenda pale kwa chifu kuripoti. Bwana asifiwe. Kuna mtu ameniibia, mimi siko. Ama kubishana na mtu wakati ananijibu maneno mabaya, siko. Ninayemwabudu ataongea peke yake. Siko tayari kubishana na watu. Bwana asifiwe. Ukitaka vizuri nyamaza, Mungu apigane juu yako. Mimi nilimwambia mke wangu, hata mtoto wangu akojeke, afike hali ya kufa, naekelea kwa mgongo nilete kanisani nihubiri. Kama ni wakwenda ile nikihubiri. Alafu nikimaliza kama amekufa naacha injili. Tunaachana na Mungu hapo. Tunafanya kazi gani naye?
Eh? Bwana asifiwe. Ikiwa sasa familia yangu inaweza kufa nikihubiri, huu Mungu ni wa haja gani kwangu? Ako na faida gani? Hana. Bwana asifiwe. So wewe ni kuenda na ngojea matokeo. Lakini yule si mwenye haki. Hata huwezi mwambia usifunge hiyo duka, wacha tuende. Anakuambia hiyo imani ni yako pastor. Imani yangu inaniambia nifunge duka. Je, twende. Ama mwambie funga duka wakisema usiwausie. Mungu amesema usiwausie. Ah, mchungaji, hiyo neema ni yako. Wacha niwausie. Alafu tuende. Bwana asifiwe. Ile kitu mimi nitawaambia ni moja. Kila mtu ni lazima utake venye Mungu anataka, na usipopenda venye Mungu anapenda kuna mahali unaenda. Kwa hivyo hizo ndoto zote ni lazima tubebe, tukue na imani kama mchungaji. Ikiwa mimi nitaacha mke wangu ameshikwa. Unajua Yohana ndio alipatiza nani? Yesu, si ndio? Wakati alipatiza Yesu, maana maandiko inasema wakati mwalimu mmoja amewika sana na kuna mwingine anataka kuinuliwa, ni lazima Mungu amalize wa kwanza ili apate nafasi. Wakati alimaliza kupatiza Yesu Kristo, maandiko inasema na Yohana akashikwa na Herode akawekwa ndani. Wakati Yohana akiwa ndani kwa gereza, alituma wanafunzi wake waende wakamuulize Yesu Kristo, sio yule niliyebatiza mimi, niliambiwa yuaje kukomboa sisi, mbona niko ndani na asumbuliki? Wakati walikuja kumuuliza Yesu, Yesu aliwajibu akawaambia, endeni mumwambie yale mambo mnaona yakitendeka na zile miujiza Mungu anatenda ndani yangu, muende mwambie venye zinatendeka. Hakuenda jela. Sasa wewe nikuulize, wewe umeshikwa ni Mkristo, mimi ni mchungaji. Maandiko inasema tusitoe uongo. Nitaenda pale kufanya nini? Ati Mama Silvia ameshikiwa nini? Mama Silvia ameiba sufuria ya watu na ndio hiyo. Kama wewe mchungaji kana utafanyaje? Sasa utakachokifanya kama una Mungu, utamwambia polisi, kuja tuongee. Kuja tuongee. Munene, si unajua wewe mambo hii tunamalizanga. Tunamaliza lakini kesi ni kubwa bwana. Mchungaji, hii kesi ni kubwa. Sasa tufanye nini? Kuna ngiri tano hapo. Bwana asifiwe. Uze ngiri tano. Kuna ngiri tano hapo. Pia sina kitu, lete tatu. Lakini tutamwachilia yeye. Huyu ni pastor. Maandiko inasema wakati Petro alishikwa akawekwa gerezani, hakuna mtu alibeba fungu yoyote kupeleka atolewe Petro. Wala Petro hakuna kupigia watu simu ama akatumana wakuje wamtoe. Maandiko inasema na Petro aliposhikwa akawekewa maskari waine waine. Hao ni wangapi? 16. Ama Bwana asifiwe. Lakini Petro akawekwa pingu na akafungwa na macheni na manyororo na akatolewa nguo akapandishwa za jela zile zebra. Lakini maandiko inasema na Petro akalala, maana kazi yake na Mungu alikuwa anajuana. Hasa hofu ni ya nini wakati majaribu inakuja na Mungu anakujua? Hofu ni ya nini wakati wewe unajuana na Mungu? Ukiona mtu akipitia majaribu na ako na hofu, anajishuku, yeye mwenyewe amejaa dhambi. Bwana asifiwe. Wakati unaona majaribu yamekuja kwako na uko na wasiwasi, huyu mtu ananimshika Mkristo, ako na wasiwasi, anatetemeka. Sikukuwa karibu, lakini sasa mimi sijui nimeshikiwa nini. Sasa Bwana asifiwe. Ni kumaanisha wewe na Mungu, connection yako na Mungu asipelekane. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hili tuhesabiwe wenye haki, tuchukie dhambi na tupende Mungu ili sadaka zetu zikubalike. Ushajiuliza ni kwa nini watu wanajaa kanisani, lakini ukienda kuuliza mtu anakuambia, hey, Pastor, tangu nikuja hapa nilikuja kwa sababu ya mguu wangu kuuma na hujaipona. Unajua kama uko katika Mungu utacheka peke yako, utamchekelea. Haijaipona eh. Kwa hivyo wewe ulikuja kupona, Mungu kuja kuabudu. Hiyo ndio swali ya kwanza. Kuna watu wanakuja kanisani wapate unga wa siku, lakini hawako na Mungu pamoja. Kuna watu wanakuja kuabudu, sio kuabudu tu. Amekuja aone kanisa imejengwa namna gani, ni smart. Pastor ameoa kweli? Bwana asifiwe. Sasa topic mzuri ni nini?
Ni tuache dhambi tumpende Yesu Kristo. At least matendo yetu yaandamane na Mungu ili tukiomba atatupatia. Maandiko inauliza ni yupi anayeachiwa kazi na baba yake alafu akose kuifanya, alafu baba akikuja mwitishe zawadi atapewa? Ni yupi? Ni yupi ambao anaachiwa kazi na baba yake mzazi, fanya hiyo kazi nikirudi kuletea zawadi, alafu acheze ule mtoto acheze jioni, baba anarudi hajafanya kazi, watakutana na baba? Hawezi kukutana na baba yake. Sasa hivyo ndivyo katika mambo ya kiumungu, usipotimiza yale Mungu anataka na kukaa katika wema wa Mungu, wakati unaenda kuitisha baraka uko na wasiwasi. Na ndio napata watu wengine kanisani wanaomba maombi marefu, wengine wanamwaga machozi, wanakula makamasi. Mwenye haki ya kuli kamasi. Jinsi mtoto anayemsikia babake, umeachiwa na babako kazi, ukifanya, ukimsikia baba kwa gate, hata wewe ndio unaenda kumlaki, maana umetimiza kazi yake. Lakini ikiwa wewe haujafanya ile kazi uliachiwa na baba yako, hata ukisikia sauti utaingia kwa mfuko wa kitanda, ama utaenda kuingia kwa mahindi ujifiche huko, maana unachapwa. Sasa hata mambo ya kiumungu, tusipofanya Mungu venye anataka, sisi sio wenye haki wa kuitisha baraka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kama tungetenda venye Mungu anataka, hatungekuwa tumejaa udhaifu na stress. Maana Mungu anaondoa stress. Mwanangu, kitabu ya Proverbs chapter 3 verse 1 to 10. Mwanangu, shika amri zangu, siandike katika kibao chako cha moyo, zitakuongezea wingi wa siku. Bwana asifiwe. Zitakupatia neema. Lakini ikiwemo utanikataa mwanangu, mimi siwi radhi na mpumbavu, mimi sitembei na mjinga. Imeandikwa kila kitu. Bwana asifiwe. Mimi siwezi nikatembea na mpumbavu. Kwa hivyo wale watu wote unaona wanapenda dhambi wametengana na Mungu. Na watu wa kuongelesha, ongea nao muelewane. Hata vita za mwili utapatana nazo, na kuliko patane nazo, heri uondokee watu. Na maandiko inasema vizuri, yule anayepanda mahindi asitarajie kuvuna nini? Bwana asifiwe. Anayepanda mahindi asitarajie kuvuna maharagwe. Yule anayependa avocado, anapanda avocado, asitarajie kuvuna maembe ndani ya avocado. Kwa hivyo kama wewe ni mwenye dhambi msherati, hata watoto wako utakayezaa wote roho ni yako. Sasa unataka uzae mfalme, wewe mwenyewe hata uona uongozi wako ndani yako. Bwana asifiwe. Uongozi hauko. Daudi si alikuwa mfalme? Si lazima Solomon angekuwa mfalme? Bwana asifiwe. Ikiwa kwenu hakuna madhabahu ya ufalme, hakuna madhabahu ya kufanikiwa, na isipokuwa ujiungane na Mungu, hawezi fanikiwa. Daudi wakati aliona familia yao uongozi ni kama huko, alifanya urafiki na Mungu. Bwana asifiwe. Akilisha mbuzi za baba yake, Daudi anamsifu Mungu kule msituni. Ili akaunda madhabahu mengine. Maana maandiko inasema katika nyumba ya Yese hakukupatikana wale waliomtangulia Daudi wakiwa na mcha Mungu, lakini Daudi ndiye alikuwa kitenda mimba wa Yese. Yeye ndiye alichaguliwa ili akuwe mfalme, kwa maana kuna gharama. Alitunza kondoo za baba yake na mbwa mwitu na simba. Hata Mungu akaona mtu huyu anaweza tunza vitu zangu. Na juzi nikawaambia Mungu achaguangi mwenye si shujaa. Na ukiona wale watu waharifu sana ama watu vichwa ngumu, wengine waizi kupindukia, wakati wanabadilishwa na Mungu wanakuanga shujaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile jambo mimi ningewaambia ni moja. Tukae kwa Mungu ili tutenganishwe na dhambi. Tupende Mwenyezi Mungu kwa mambo yetu yote tunayafanya. Kwa hivyo topic ya siku ya leo ni kuacha dhambi tukae na nani? Maana wakati utaacha dhambi, maana maandiko inasema imani pasipokuwa na matendo simekufa.
Ili sadaka unazozitoa zikubalike ni wache dhambi. Na uwezi acha dhambi ukakosa kutoa sadaka zako, bado utabarikiwa. Naenda hivyo. Ni sawa, nimekataa dhambi, nikakataa mambo mengi, lakini tithe, fungu la kumi, kuvunja madhabahu, hizo nadhiri unaweka ukose kutimiza, haubarikiwi. Sasa wakati unaweka nadhiri kwa Mungu na utimizi, maandiko inasema wewe ni mpumbavu na Mungu haweki nadhiri na mpumbavu. Na ni heri ungeziweka. Kitabu ya Mhubiri chapter 5. Kama utaweka uwe mwepesi wa kufanya nini? Na kama unajua hautatoa, hautaikamilisha, usiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo upande mwingine sadaka ziko na nguvu katika Mungu. Wakati unatoa sadaka zako na sacrifice, ziko na nini? Ziko na nguvu. Maandiko inasema wakati Ibrahimu mwenyewe alitoa sacrifice yake ya uchungu, ilimzuia Mwenyezi Mungu kutulia, akambariki Ibrahimu. Bwana asifiwe. Wakati Ibrahimu aliambiwa na Mungu, nipatie dhabihu ya mtoto wako, maandiko inasema na Ibrahimu hakukana Mungu akamwambia mtoto ni mmoja. Alichukua Isaka akaenda mpaka mlimani. Wakati Mungu aliona Ibrahimu amejitolea kutoa sacrifice ya machozi, Mungu alikosa amani ya kujizuia mpaka akaachilia baraka. Bwana asifiwe. Hebu soma Genesis chapter 22 verse 1. Kasome haraka. Wacha tuombe kwanza. Baba, ni asante na kushukuru na kuinua jina lako. Ni asante kwa ajili ya ibada hii. Badilisha watu wako ili ukawabariki wengine wale Mungu wanakutamani na wanataka kukaa ndani yako. Wewe uko na uwezo wa kuwabadilisha. Wale wasiotaka kazi ni yako Baba, ukafanye jinsi upendavyo na mkajidhihirishe. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Kitabu cha Mwanzo sura 20 kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Mstari wa 3. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu, naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Mstari wa 15, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki na kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka, wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba.
Achia hapo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema na wakati Ibrahimu, Mungu aliona Ibrahimu amejitolea kutoa mwanaye bila kujizuia, maana ni jambo liliuma moyoni. Mungu, malaika akatumwa na Mungu akaambiwa, enda kwa Ibrahimu sasa utamke baraka. Bwana asifiwe. Peleka baraka hizi kwa Ibrahimu. Maana Ibrahimu angekuwa na uwezo wa kuuliza Mungu, nimekuomba katoto kamoja ukanipatia, sasa unaniitisha tena. Sasa itakuwaje? Kuna watu wanapofanya kazi ya Mungu ama wanapotoa sadaka zao wakitishwa na Mungu. Unasikia mtu kwa nyumba anaambiwa, roho inakuja inamwambia, enda ukafanye nilivyokuambia kanisani la Mungu. Na mtu anajijaza, hiyo ni Monday. Kitambo ifike Sunday, malaika ingine imekuja akamwambia, he, hii 500 umepewa ndio unaenda kutoa kanisani. Inamzuia. Bwana asifiwe. So baraka iliye na uchungu unaitoa, unasema ngai hii pesa napeleka kanisani kweli? Hiyo ndio inaletanga kubarikiwa. Baraka, sadaka iliye na uchungu. Si ati wewe unachukua 5,000 alafu unahesabu 500, acha nipelekee Mungu. Na watu wengine wanaongelesha kwa na Mungu kwa ndoto. Hata mtu akitembea kwa nyumba yake anaambiwa ngai, na siwe toka pale, bai pastor chakula. Na nikuita nunua. Anakaa baada ya siku tatu, sijamaliza hii, sijafanya hii. Ai, sinunui leo, acha ninunue mwezi mwingine. Sasa wale watu wanachelewesha baraka zao. Mungu anawaambia, enda ukanipatie hii. Badala watu hiyo wanaenda kutoa ile wao wanataka wenyewe, sio kile Mungu anasema. Wengine wanaambiwa na Mungu, fanya kazi yangu. Sauti inakuja kwa ndoto, hata kimaono, hata ukitembea unasikia unaongeleshwa tu. Mbona si ungebaya pastor kitu, si ungefanyia hii, si ungenunua kanisani hii kitu. Anaenda na share na mwenzake. Unajua nimesikia kitu imeniambia ninunue mic, ninunulie pastor mic. Unajua mic ni pesa ngapi? Shilingi 15. Wewe umeshiba ndio upelekee pastor. Lakini maandiko inasema wakati Ibrahimu aliambiwa na Mungu, nipe mtoto, hata Sara mwenyewe hakujua. Hata wale vijana wafanyikazi wanabeba punda na kuni hawafahamu. Maana Mungu anasema ikiwa Ibrahimu kwa sacrifice niliyomuita, nilipomuitisha hajanizuia kunitolea, nitakubariki. Hesabu mchanga wa baharini, hesabu nyota za angani usiku, utakuwa umebarikiwa hivyo. Kuna watu wamekosa kubarikiwa na Mungu kwa maana wako na kauli ngapi? Mbili. Hawezi kufanya kazi ya Mungu. Mwingine hata lazima msukume, hata ukisema kanisani tutoe, hawakuji. Wanangojea hiyo rabi ipite alafu wakuje. Ukiuliza kuna ushuhuda, wanasimama. Pastor, sijapotea kwa ubaya, niko. Ni mambo tu, lakini si kwa nimepotea kwa umbali, nimerudi. Jaribu muulize na ile pesa iko wapi, nitaleta tu. Si unasikia jamaa akisema 200 iko. Haleluya. Sasa yule anadhani ati wewe sasa ndio unaweza muona na nimejificha kutosha, si Mungu anakujua. Bwana asifiwe. Unapokuja kuabudu Mungu kuwa na kauli moja. Na wakati umesikia tufanye kazi ya Mungu, wacha kuuliza maswali. Maandiko inasema katika kitabu ya Hagai chapter 1 verse 11, na kila mtu apande mlimani akate mti akuja nijengee madhabahu. Kila mtu, si ati ule. Ili nami nipate nafasi mahali pa kuweka miguu nikipumzika nikitembea duniani niwabariki. Kila mtu aende mlimani akate mti alete anijengee mahali pa kupumzika, maana duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu nikitembea. Mungu akaagi duniani ni kutembea akiangalia mali zake. Akitembea tu katika hii hema, unijengee hema mzuri ya kupumzika. Sasa hema kama hizi Mungu anakujaga anapumzika hapa.
Anaangalia watendakazi wa miracle, anaona huyo mama anang'ang'ana, huyu anang'ang'ana. Roho ya Mungu inakaa hapa. Inang'ang'ana, inang'ang'ana, siku moja utasikia ule amekuja Sunday moja amesema, "Hey, Bwana asifiwe pastor, niko na ushuhuda nitenda." Ni Mungu alikuja akaangalia watendakazi venye wanafanya kazi. Na roho ya Mungu ikimwagika kwa hii madhabahu, ione roho yako inafungana, inajilazimisha kutoa, haiwezi kaachilia baraka kwako. Malaika anatumwa na Mungu kwa nani? Kwa Ibrahimu. Ati Mungu anamwambia malaika, nimeona sacrifice nilivyoitisha haijazuia huyu jamaa kutoa, amekuja kunipea. Na ndio naona unaweza jitolea kwa moyo wako kuja kutoa 500 na una mwisho nayo, ama ukapuliza 1000 kuja kufanya kazi ya Mungu, ati Mungu atakupatia 5,000 zingine. Maana Ibrahimu alipobeba mtoto Isaka peke yake, hakumtoa, alipewa kondoo. Hivyo ndivyo maandiko inasema, kama utakuwa mwaminifu kwa 500 uliye nayo ama 100, Mungu atakuongezea hata 500. Mbona huyo tunaoneshwa mtoto wake hakumtoa sacrifice? Bwana asifiwe. Kwa maana roho iliandika nifanyie Mungu kazi, amenipea. Hata nikimpatia yote, kwa nini asinipee? Patana wa Kayole. Mimi si wa simu. Peleka 2000 sijalipa nyumba. Mimi si wa simu. Haleluya. Mtalia shida ndio kayole wanalia nini? Shida. Bwana asifiwe. Kayole ni mtu amefanikiwa sana sana. Wengi wao wako na kelele. Aliua bwana yake akarithi ploti. Utampata na kitenge mzuri kanisani. Yeye ndio siareti wa kanisa. Akona ploti Kayole, lakini mzee alikufa. Naye Mungu ni nani? Wakati unaleta sadaka zako pale ukitwa cha redi, tutaona matokeo kupitia kale katoto ulibakisha ukawa babake. Kana kusumbua, kana kuja kanakwambia madhe, nitakumanda venye ulimanda mzaa hiyo. Wacha wazimu, wacha wazimu. Wazimu nini madhe? Wewe huyu kijana wangu ni mlevi. Usikie vijana ongea. Kumbe hakuna mlevi, ni Mungu anakuaibisha mbele za watu. Maana kile upandacho ndicho utakachovuna. Maandiko inasema Luke chapter 6 verse 36 to 43. Hakuna mti mzuri unaoleta matunda mabaya. Ikiwa wewe ni mkora, hata kale utakazaa katakuwa kamkora. Usipokubali kubadilika na uende kwa Mungu, hakuna jambo lingine Mungu anaweza libadilisha. Huyu jamaa amerudanganya, akaingia kwa makanisa, akatuambia akiingia kwa kiti atafanya kazi mzuri. Iko wapi? Maana alikozaliwa hakuna uongozi, aliofateki uongozi. Kuna vitu hawezi chukulia juu kama hujagharamia. Hakuna. Bwana asifiwe. Kila jambo lote unalolihitaji lazima liwe na gharama. Lakini wakati alienda kanisani, waumini wote wakatoka, akasema tuachie na mambo ya kanisa, makanisa isingiliwe. Maana aliona hakuna Mungu anafanya kazi yake. Si alienda ni Murang'a ama ni wapi ama ni Nyeri, watu wote wako kanisani wakatoroka. Akabaki peke yake, akaanza kusema sasa kanisa sisingiliwe, sifanye mambo zake. Kwa hivyo yeye alikuwa amesema, anakanusha. Alikuwa anasema yeye hayuko. Bwana asifiwe. Kuna mambo ukicheza na Mungu, heri ukacheza na nyanya yako ama kuka yako kuliko ucheze na Mwenyezi Mungu. Mimi naambiaga watu lakini hawasikii. Kuliko ucheze na mwenye anafanya unapumua, amekupatia nguvu ya kutembea hivi. Cheza na shushu yako, achana na Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wale wanaocheza na Mungu, unaachana na wao wacheze na Mungu. Maana vita za Mungu ni za nani? Wewe ukiambia watu kitu wakose kusikia, unaachana na wao. Sasa hili sisi tuhesabike na tukubalike kubarikiwa na Mungu. Sadaka ni lazima ziwe na nguvu tunazozitoa, na ni lazima tutoke kwa roho, tutoe kwa roho, si kulazimishwa. Maana ukilazimishwa haubarikiwi. Amusha Gideoni sasa anaanza kulala, minyoo imeanza kazi. Na venye alikuwa na worship hapa amelala chini. Aya. Kitabu ya pili inasema hivi. Kitabu ya pili, ujumbe wa kitabu ya pili inasema hivi. Number 2 message. Anania na Safira walipoahidi kumtolea Mungu, wakatoa kilichopungua kulingana na venye walikuwa wameongea.
Walikufa. Anania na Safira walikuja kwa madhabahu wenyewe wakaambia Petro, tunaenda kuuza shamba zetu, maana tukirudi tutaleta fungu yenye imetosha. Hawakuleta. Maandiko inasema wakati walitenga wakaleta nusu, walikufa kwa madhabahu. Nisomee hapo Matendo ya Mitume chapter 5 verse 1 to 11. Kuna watu wakipata mshahara yao tithe wanameza. Ama nakupea 100 na anapatia tithe 500. Unaleta 100 ameweka kwa bahasha. Bwana asifiwe. Sasa tunakufa katika mambo na matokeo. Tunakufa katika kuinuka, sio mwili. Alafu mwili inatangulia. Mwili inakuwa ya mwisho. Soma hapo. Walioitwa kanisa kwa Nyasaye inasemanga, Pastor, nitakununulia mic ya 5,000. Naenda kuisha mahali, na niko na mshahara wangu napokea mwisho wa mwezi, nitakuletea mic. Haya, tunanyamaza tunangojea. Ikifika, Pastor, najua mic ilikuwa ngiri 10 nimeleta 2. Kwa nini hukutimiza ulizosema? Kwa nini haukuleta zile ulisema? Basi maana hukuongea venye, hukufanya venye ulivyoongea. Mungu anasema unakufa. Si unisome. Kumbe nimeambiwa hata tunafaa tuulize fungu kwa nini amuleti? Imeandikwa hapo, nasikia. Imeruhusu kumbe.
Matendo ya Mitume sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Ngoja hapo, weka star, weka nini hapo. Kumbe wakati mzee anasema kanisani lazima wajadiliane na bibi. Huwezi sema ati mzee hakutimiza, bibi ajui. Anajua. Anajua. Bibi yako uwaga anajua kila kitu. Mzee anajua, anaenda anakaa kwa nyumba. Unaona sijasukwa, ngazi imeisha, hujatumia mama kitu, tuliandika 2,000, tutapeleka 500. Tutapeleka 500. 500 nitaenda. Hai, sasa mume wangu utapeleka 500, kama upeleki 500 enda kwenu. Endelea.
Mstari wa 3. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka, akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Mstari wa 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia.
Wamama anakujaga kanisa saa 4, endelea. Hawezi kuja mapema, soma.
Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu. Nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu kutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majavi na magodoro, ili Petro akija.
Wachia hapo. Kwani wewe hujui tunasoma au sijasema? Bwana asifiwe. Mama alikuja, watu waogo wale wanadanganya sana, wamejaa uongo. Wanakujaga kanisa saa 5, saa 6, saa 4. Maana anaambia mzee tangulia tuone kutakuwa aje. Mama si waliuza kiwanja. Ploti. Hakutoa tithe venye aliuza. Hata Petro anamuuliza huyu mama, Ngai, Imekuwaje mkashikana mume wako mkadanganya roho wa Mungu? Hata ile mliza sehemu hamuko na sinyi mko na uwezo wa kumpatia Mungu chenye amewabariki. Kama ukiona kama kameingia saa 3:30. Kanaangalia kanaona mzee hayuko. Kali. Kwani bwana yangu ameenda kwa choo? Naye Petro akupatia nafasi. Mama, dhamana ya kiwanja mliuza ni hii. Haki mtumishi wa Mungu ni hiyo. Imekuwaje mkaandamana na mume wako na mkapatana mdanganye roho wa Mungu? Hiyo miguu naona sasa hiyo ni ya kumuzika bwana yako. Hao vijana wamemuzika. Unajua kumbe ukiuza shamba yako ni lazima utoe nini? Tithe. Maana usipotoa tithe hata ile shamba utawaimiliki itakaa hivyo. Unajua tunapohubiri, tunapoongea kwa midomo, saa zingine watu wengine wanakosa nafasi. Lakini unaposoma neno inabadilisha mtu. Lakini nikija niambie mtu umeuza shamba, nione tithe ni ngiri 10 ama 20,000. Mimi pastor pia nimtaka kitu. Nimwambie hiyo pesa umeuza nipatia kanisa la Mungu 100,000. Lakini huyu pastor wa ukweli anasema tu toa tithe yako kulingana na kile ulichokipokea. Mimi sina roho ya kupenda pesa. Lakini mimi nikikwambia tu hata nione utaki nitakufanyia nini? Na tena naogopa kukuaibisha mbele za watu uone mimi ni mbaya. Maana Mungu ndio anajua siri ya watu. Lakini mbona huyu jamaa anaitwa Petro anauliza Anania na Safira, mbona 10% ya Mungu leta kamilifu? Kwa hivyo nafaa nikuulize, mbona hujaleta tithe na umelala? Ama sifai kuuliza? Imenifungua leo. Imenifungua. Petro anauliza, mbona tithe mnaleta nusu? Ya nani ukiuliza kanisani hivi washirika wote? Hata imefanya Mama Silvia akakumbuka kweli. Ako na dhambi, amejaa dhambi. Hii mahubiri ni mzuri. Hii imefanya Mama Silvia akaona kweli nilikosea Mungu. Mateso napitia nilikosea Mungu. Umeona ni kweli? Kabisa. Sasa kuna nyakati tudanganyana. Na kumbe mama angejua ile shamba watu wanakufa, akaiuza akanunua ingine, hakutoa tithe kwisha. Kumbe ile roho haikusimamishwa kupitia fungu la kumi. So inajichukulia. Mama Mose, ukiuza ile plot yako kanunua ingine, kama utoi tithe, ile roho iliye Kayole itakuandama popote uendapo. Maana ile ni spirit. Haipandagi gari, haitafuti fare. Kuna spirit ya kukosa kumiliki. Lakini watu wale wachungaji wasomi neno wanahubiria watu vitu wameweka kwa akili. Kama tithe inafaa 10,000 wanataka wapewe 100,000. Unajua sasa hapo ndio kunaleta utatanishi. Mpaka mshika anauliza, mbona mtu hajasoma mahali imeandikwa? Mbona ananitisha kiwango ambacho sijasikia? Kuna mshirika mwingine akaniambia juzi, pastor, unahubiri injili mzuri, lakini mapasta wengine hawahubiri neno, wanakuambia vitu zinatoka kwa roho zao. Maandiko inasema atakayeongeza ama apunguze. Biblia inasema yule anayepunguza na kuongeza, aya, kama ni kufa na hafe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiniambie ati pastor, shamba nitatoaje tithe, nitanunua ingine aje? Mungu ako na uwezo ukitolea tithe shamba lako unaiuza ulete kanisani. Ako na uwezo wa kutengeneza shamba ingine ya pesa mzuri kuliko hata hizo naona ni kidogo. Ile shamba pia ipunguzwe tena. Mungu akupe kibali. Bwana asifiwe. Wakati unakosa kutoa tithe kwa sababu ya kazi ya mikono yako, hutalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana asifiwe. Hao watu wanadanganya. Usidhani kukufa ni kukufa usikwe. Kuna watu wamezikwa katika kimaisha. Bwana asifiwe. Ulikuwa unakaa kwa Maroko, umerudi Kayole, umerudi Soweto, Kibera, Githurai. Hata Githurai ni mzuri. Tuseme Kibera na Sinai. Chambio. Nyumba za mabati. Sio na shida yako umefunga, lakini unaambia jirani unaenda mahali.
Wewe bali niangalilia hapo, maana mabati inaweza katwa anytime. Wewe umeweka kufuli ya pesa mingi lakini mabati hakuna. Bwana asifiwe. Kama unaweza tembea mahali kunaitwa Jambio na kwingine siku nitakuwa ni Mathare ama ni Majengo ama ni wapi? Mukuru Njenga. Utapata mtu ameweka kufuli ya 150 ya 1500 kwa mlango, lakini nyumba ni ya mabati. Huyu anafikiria kweli? Maana ukikuja na kisu si unakata mabati. Kuna watu wasiyekuwa na Mungu wanapelekwa na akili zao wenyewe. Bwana asifiwe. Mwingine ako na single room, mlango ni wa mbao na amenunua TV ya 40,000, alafu ananunua kufuli ya kulia iko na alarm. Na unaelewa tu mwizi akikuja na kanyanga mlango wa mbao na katika katikati anaingia. So wakati unatafuta nyumba ya kurent na unaogopa kukaa nyumba ya pesa iko juu, jua hata maisha yako iko chini. Maana nyumba single room kuna ya 1000, kuna ya 1500 na kuna ya 2500, kuna ya 3000 na kuna 3500. Smart iko na tiles. Gate ni ya chuma, mlango ya kwako ni ya chuma. Stima hakuna kushia, kuna tokeni yake. Zile ni gharama, ni lazima ugharamie. Lakini nyumba isikuwa na gharama, hata ukienda ushago unapeleka jirani yako unamuuliza, umetoka kwa ploti, kwako uko salama? Maana ni 2000. Bwana asifiwe. Maana nyumba ni ya pesa ngapi? Ya 2000. Haleluya. Kuna kitu nataka niwaambie. Wakati unaona ploti imejengwa na mwenyewe hana shughuli akikwambia ni 35 single room, usione kama ni mjinga, kuna gharama. Hata hiyo nyumba ya 3500 henda ufananishe na nyumba ya 2000 ama 1500, si kuna tofauti? Eh? Kwanza hii 2000 maji ikikuja mtungi moja, ama saa zingine ikujangi. Stima ni ya kushare. Kama hujalipa token stima unakatiwa. Maana kila kitu kizuri unachokihitaji kwa maisha yako lazima kiwe na gharama. Na ile gharama unagharamia, ukigharamia kama unanungunika, hautabarikiwa. Ibrahimu hakunungunika. Alipoambiwa, Ibrahim, nipe mtoto wako wa kipekee, alisema, naam baba, kama ni wewe ulinipea nakupatia. Na kuambia Sara, we. Ibrahimu akiambia Sara ati Mungu anataka Isaka, kai, hiyo ndoa ingeisha hiyo siku, divorce ingetoka hiyo siku. Hiyo siku ndio ingeisha. Kwa hivyo hapa neno linatufundisha, wakati umesikia sauti ya Mungu, hata mume wako usimhusishe, hata mke wako usimhusishe. Wakati umesikia Mungu amekuja akasema toa, sio mtu, Mungu. Ikiwezekana toa mlale njaa, kama ni kulala na huwezi kulala. Hata Mungu aliniambia juzi, mbona wewe nakwambia kila siku wacha pesa ya kukopa kopa. Hata na watu wakiingia wanakopa wanapewa. Mimi nikijaribu naambiwa siwezi pewa. Ninunue vyombo. Na pia Mungu nataka vyombo. Kumbe Mungu alijua wakati tunaongea mambo ya keyboard, hakuna watu watatoa pesa. Just imagine. Alijua. Mungu alijua. Hawezi toa. Na watakuja, si unaona wako? Akasema hawa watu watakuja. Kumbe hapa ni kuachia Mungu kazi afanye. Mungu ako na uwezo wa kuchukua mlevi mwenye abudu kanisa, hataki Mungu. Hiyo siku anyongwe usiku, akose usingizi familia yake, bibi anyongwe, mtoto anyongwe, wakuja kanisani, pastor, tufanye nini? Tunanyongwa. Keyboard yangu imeharibika, simu nitengeneze. Unajua sijakopa imeletwa. Pastor, mimi hata mtu anakuja anaambia mwenyewe, pastor, najihisi kuna madhabahu inanisumbua. Ni kweli. Sasa pastor, nataka kuvunja madhabahu, ni pesa ngapi pastor? Nikusomee pale. Mimi sikuitishi ile pesa maana Mungu hajaniita niseme pesa mingi. Nakwambia ile sadaka unatoa ikiwa na uchungu toa. Mimi pastor ningetaka ninunue kitu kwa kanisa Ili nyumba yangu ikombolewe. Ah, nataka mixture. Nimemaliza. Pesa ngapi? 35,000. Pastor, niko na 27, lete. Kuja hapa nikuombee, hutanyongwa tena. Na Mungu akianyongwi. Sasa nikagundua kumbe si lazima ung'ang'ane na mshiriki ukimwitia sadaka yake. Si lazima uanze kuuliza tithe, Mungu atauliza. Na si lazima tung'ang'ane, watakuja. Atawaleta. Maana maandiko inauliza ni mtu yupi wakati anaenda kupanda mahindi anajua kama mvua inanyesha siku ngapi? Ni kweli. Ni mtu yupi wakati anabeba mimba mwanamke anajua katazaa nini? Ni kweli. Eh? Yaani kuna mambo mengine unaweza kaa chini na Mungu akuuliza maswali unasema eh? Mpaka unachanganyikiwa. Anauliza tena, huyu Mungu anauliza, mbona mimi kuna watu hawana watoto na wanatamani kuzaa, hawatumii family planning, na wengine wape watoto watano wanatumia family planning. Mbona nikanyima huyu natumia family planning, nikamweka family planning yangu asipate mtoto? Eh? Kwa hivyo wanaolinda mji pasipokuwa na Mwenyezi Mungu ndani wanafanya kazi ya nini? Wanakesha bure. Unajua unaweza jiona uko sawa, maisha yako iko sawa, si ndio? Lakini hauendi hatua kwa ingine, lakini unaona uko sawa, kazi unayo, radio asubuhi unalipa, unafaa, lakini kuna jambo kwako imekoseka. Kuna wili katika kimaisha. Yaani mwaka inaisha uko pale pale, lakini unakula vizuri, nyumba ifungwi, unavaa mzuri. Lakini mwaka ikisha hujanunua kibuyu. Mwaka ikisha kijiko hujaongeza. Wakikuja nawaambia moshe hii. Ama hata ni walaishe mikono, unajua hata kitambo vijiko asikukuwa. Jua hiyo boma haina vijiko. Unasikia watu? Unajua mambo ilikuja na wazungu. Hii mambo ilikuja na wazungu. Anioshe mimi nikule na mkono. Hii boma haina vijiko. Si ati kana kwamba ni mzungu ati. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima ukae kwa Mungu na upende Mungu. Msomaji wangu amelala ama ako? Mbona wewe unasema ako na nisemei? Kwa nini unasemanga vitu ziko na hujui kama ziko? Ujumbe wa tatu. Ujumbe wa tatu inasema Yesu alipojitoa msalabani, Yesu alijitoa msalabani ili ulimwengu mzima ukombolewe. Yohana chapter 3 verse 16. Mungu akaona sio vyema watu wangu wateseke, akamtoa mwanae Yesu Kristo kama sacrifice. Na wewe utoi? Wewe hutaki kutoa. Ili ulimwengu wote ufanye nini? John chapter 3 verse 16. Tusome.
Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana asifiwe. Hata Mungu mwenyewe aliona watu wangu lazima nitoe sacrifice wafunguliwe. Akamtoa malaika tu mmoja akamfanya binadamu, akaingia kwa tumbo ya binadamu akazaliwa ili akufe msalabani, binadamu yote asamewe. Akapenda watu wake. Mbona wewe usiyependa familia yako ukajitolea sacrifice, ukatoa sacrifice pesa zako? Si Mungu alitoa malaika wake? Si Mungu alijitoa, si alitoa malaika wake? Unajua kuna wengine ukihubiria na kuambia, pastor nimetolea sacrifice na ushaka viti. Hakuna. Hiyo watu ni mwili. Mungu mwenyewe akaona lazima nitoe sacrifice, malaika mmoja asulubishwe, watu wangu wafunguliwe. Mbona wewe hautaki kusimama na ndoa yako ifunguliwe? Mbona wewe hutaki kutolea watoto wako sacrifice wafunguliwe? Mbona maisha yako haitolei sacrifice ifunguliwe? Na ukitoa ukitaka ifunguliwe, ikiwa hutaki Mungu ni ngumu. Haleluya. Unajua ukitolea mwanamke mahali mzuri, hata yeye akitaka kutoroka nyumbani haizi akatoroka, maana kule ulitoa mahali walisema kai kai. Na umetolewa mahali mzuri, akitoka na mume wako, huyu mzee anakupenda. Unaona ile pande ametoa. Sasa wakati amerudi Nairobi akikaa kwa nyumba, wakati wanasema mzee sema kai, sasa Hata aliambiwa ametoa mali mingi. Kumbe mzee ananipenda ni shetani. Wacha nitulie. Lakini nenda umtolee mbuzi mbili. Alafu hata akiwa kule nyumbani anasema kai, huyu mke anaonyesha na tumbuzi tuwili tunara. Ako na power ya kwenda nyumbani maana atapata marafiki, lakini wakati unatoa mali mzuri hana marafiki nyumbani. Wewe ndio rafiki yake, maana anasema kai, hata sijaitolewa hivyo. Kai sister yangu, kai huyu mwanamume anakupenda. Hii pesa ya toa ni mingi, hata hatujaitolewa hivyo. Kai usimwache bwana yako anakupenda, alafu mkuje mkosane. Wakati unataka kwenda kupaki nguo, Mungu anakuuliza, na si unasikia watu waliweka tiki, huyu jamaa anakupenda. Angalia, unaenda wapi? Hadi kweli. Sasa mzee anapata mama pale alikuwa anambia naenda. Haya, hujaenda? Acha ujinga. Acha ujinga pepo. Sasa hiyo alikuwa anajua shetani, sasa utapata majina amepatika. Maana kumbe huyu mwanaume ile sacrifice alitoa ya uchungu. Bwana asifiwe. Wakati unatoa sacrifice ya uchungu, ukimpea Mungu ama ukitoa kwa ajili ya kitu yako, Mungu anaiweka tiki. Lakini kwa nini tunakosa kubarikiwa? Maana tunatoa makambi kwa kanisa. Yaani tunakuja kutoa makambi, vitu zimerambwa rambwa zikakurwa. Ushaona mtu amekula miwa, alafu enda ukachukua ile makambi ya miwa uanze kutafuna. Haina taste. Haleluya. Lazima tukufinyirie ndio utoe. Na ukienda kutoa ni 50. Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Mungu anakuona mpaka kwa kibeti. Toa dada, toa baba. Sasa utolee Mungu kile ulicho nacho, hiyo wimbo ni mbaya sana. Kutolea Mungu kile uko nacho. Kumbe nimekuja kujua tunahubiri injili mbaya. Ati tolea Mungu kile uko nacho. Mungu anataka utoe ile kitu amekuambia iliye na uchungu katika maisha yako. Maandiko inasema zamani kama Ibrahimu hajapata mtoto akiwa na miaka 80, alikuwa anatoa kondoo kila mwaka, si ni kweli? Lakini ile siku alijifahamu, malaika watatu waliyekuwa wakienda Sodoma wakamtembelea Ibrahimu, walimpata amekaa mwaloni wa mti pale nje mwendo wa saa 6 ya mchana. Maandiko inasema hiyo siku Ibrahimu hakutoa kondoo, alienda akatoa ng'ombe kwa zizi, akachinjia watu wangapi? Hebu jiulize ukiwa na akili mzuri, watu watatu wanaweza maliza ng'ombe mzima? Hataongeza Ibrahimu na Sara au wangapi? Watano. Wanaweza wakamaliza ng'ombe. Na kwa nini jamaa anatoa ng'ombe? Maana aliona kondoo haifanyi kazi. Wakati alitoa tu ng'ombe, wakakula wakashiba, wakiondoka akamwambia, mzee, mwaka kama huu na mwezi kama huu, tarehe kama hii, Sara atanyonyesha. Maandiko yanasema Sara akiwa katika lile hema, katika nyumba yake, akasikia wakisema, akacheka. Sasa nimebaki na meno mbili, hata nguvu ya kusukuma mtoto sina. Hawa watu ni walevi. Maandiko yanasema wale malaika wakasikia, wakamtuma Ibrahimu akamwambia, enda umuulize Sara mbona hajaamini maneno yetu. Kumbe ile dhabihu ilitolewa na Ibrahimu ya ng'ombe mzima inamkomboa Lutu akiwa Sodoma. Sadaka yako ikiwa na power inakomboa hata kazini zako, inakomboa watu waliopotelea kwa ulevi, wengine kwa ukahaba, wanabadilishwa na Mungu. Sadaka iliye na uchungu. Ibrahimu alikuwa amezoea kila mwaka kutoa nini? Kondoo. Lakini siku moja akaambiwa na Mungu nipe sacrifice. Maana ilifika mahali akafikisha miaka karibu 90. Akamuuliza Mungu, Genesis chapter 15, akamuuliza Mungu, itakuwaje sina mtoto na uzee inaingia? Atakaye rithi mali yangu ni huyu mfanyikazi wangu. Mungu akamwambia Ibrahimu, hapana. Anayefaa kurithi mali yako anafaa atoke wapi? Kwa mifupa yako. Mungu akamuuliza, Ibrahimu akamuuliza Mungu, nitajuaje? Akamwambia, haya, shika kidole, nipatie mbuzi wa miaka 3, nipe kondoo wa miaka 3, nipe ndama wa miaka 3 wa ng'ombe na njiwa wawili. Nikikupa hii utanifanyia. Ungekuwa umesoma hiyo maandiko. Kazi yako ni gani? Na nishakwambia ni Genesis chapter 15. Na unataka usaidie, msaidizi yako pale atakuwa anakusaidia. Genesis, I think 15.
Chapter 15 verse 8.
Ushaona? Soma haraka tumalizie, naona masaa imeisha.
Akasema, "Ee Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi?"
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Mstari wa 10, akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watatumikia watu wale, nao watateswa kwa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa ikawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii kutoka
Tuachie hapo, haya tulikuwa tunataka kujua tu. Wacha. Sasa hii ndio ilifungua malaika wapitie wapi? Kule, si ndio? Hii ndio sasa ilianza kufungua malaika ili sasa wampate kwa mti. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ibrahim alitoa hizi vitu zote, alitishwa kondoo wa miaka 3, mwanambuzi wa miaka 3 na mwanang'ombe, si ndio? Miaka 3 na njiwa ngapi? Bwana asifiwe. Hapo ndipo Mungu aliona haya, huyu jamaa kweli ameanza kunisikiza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakati sasa wale malaika walipitia kwake mwendo wa saa 6 ya mchana akikaa kwa mti, akawachinjia ng'ombe. Aliona kumbe kutoa ndiye kumchokoza Mwenyezi Mungu. Na kumbe kukosa kutoa ndio kumkosa nani? Tunakujanga 200 kanisani 100, tunakuja madhabahu 500. Sasa wewe nikuulize, wewe unakuja kweli kanisani kuvunja madhabahu? Umesoma Biblia vizuri? Angalia jamaa alitoa. Hebu niambie ni mbuzi kondoo wa miaka 3 ako na pesa ngapi? Si niambie Ukambani, Ukambani unajua ni kambuzi kadogo. Na wale ningeuliza amelala. Sasa ningeuliza uliza nani? Mama Mose, mbuzi wa miaka 3 ako na pesa ngapi? Maana mbuzi anasanga akiwa na mwaka mzima, si ndio? Mbuzi akimaliza ni miezi 6, mbuzi anafaa komaa na miaka ngapi? Ndio aanze kuzaa. Sinasikika mbuzi anasanga mara 2 kwa mwaka. Si ndio? Mbuzi anasanga mara 2 kwa mwaka, miezi 6, miezi 6. Sasa ukiona mbuzi, for example, mtoto aliyekuwa na miaka 3 si ni mkubwa? Huyo ni binadamu. Mbuzi. Kwani hamuna mbuzi ushago? Bwana asifiwe. Mbuzi wa miaka 3 ako na pesa ngapi Masilivia? Ukipeleka kwa soko uze. Amekomaa. Huyu ni mbuzi mama, si baba. Huyu ameongea kama mama, si ni kweli? Unajua mnanichekesha saa zingine. Ako sawa ule, ameongea mbuzi ya kike kama yeye ni kike, si ni kike? Sasa unataka ongea ya beberu na yeye anaongea kama mama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu ni mbuzi anaweza zaa, si ndio? Ama amezaa, si ni kweli? Hakuna pesa ngapi huyo mbuzi? Kama ngiri 7 ule wa maziwa, wacha mbuzi ya kienyeji. Bwana asifiwe. Hebu sasa, maana huna mbuzi, utaenda kwa Biblia. Nawe maana umezaliwa mahali kumelishwa mbuzi, uangalie huyu mbuzi wa miaka 3 kweli nyumbani anaweza toka pesa ngapi? Uchukue huyo kondoo mwingine ufananishe, mwana ng'ombe pia kuna pesa ngapi? Kusanya pesa yako iliye na uchungu, letea Mungu. Maana huna kondoo. Ambia sasa Biblia kuletea kondoo, atatoa. Kumbe saa zingine tunafunja madhabahu na hatufanikiwi kwa maana tulichokitoa hata sisi hakikuwa na uchungu kwetu. Ushajua hiyo kitu? Na unalaumu pastor, pastor hakuomba mzuri. Kuna watu wako hivyo akija kutolea dhabihu wapate kazi ya pesa mingi. Imagine huyu watu wanachezanga Mungu. Umetoa sacrifice ya 1000 na unataka upewe kazi ya 30,000. Mama Mwase, unaona inakaje? Kazi
Niseme kwa maoni yangu, okay, sina kazi, nimekuja nimekataa.
Usipatie Mama Mose mic.
Kwa maoni yangu
Hiyo ni maoni yake anaenda kutupatia. Sikiza vizuri.
Maoni yangu, tuseme for example sina kazi. Haya, nimekuja, tumeongea, nimekasana mimi mwenyewe, hata kama ni kukopa nimekopa, kwa sababu nyumba ya Mungu haikujagwi bure.
Kabisa.
Nimetafuta ngiri moja ama mbili, nimeenda nimepata kazi, si ndio? Na nikipata kazi nimepewa basi hiyo 30,000 for example. Nikipatiwa nikuje nitoe 10%, si ndio? Kuna makosa?
Ukipewa pesa na mtu
No, hii ya kwanza ndiye nikuje kanisani, si ndio? Kwa Mungu hakukujagu hivyo, si ndio? Nimekuja, tumeongea na wewe pasta, niko hivi niko hivi. Lakini mimi kwangu najua kwa nyumba ya Mungu hakukujagu hivyo, na sina kazi na sina chochote, si ndio? Lakini nimeenda tu, hata kama ni kukopa, hata kama nimetoa wapi, lakini si kuiba na si kufanya tabia. Hata kama nimekuja nimekopa Mama Paul, si ndio? Ama yoyote, nimekuja na 1,000 for example, si ndio? Nikikuja tumeomba na nimepata kazi ya 20,000, nimepata kazi ya 30,000. Nikuje nitoe, nikipata mshahara ya kwanza nikuje nitoe 10%. Si hapo ni sawa? Si hapo ni sawa?
Sasa Mama Mose, tunaongea kuhusu dhabihu ama tunaongea kuhusu sadaka ama tithe? Hapo ndio hatupelekani vizuri.
Nafikiria hapo ndiye hatukupelekana vizuri.
Tulikuwa tunaongea kuhusu kuvunja madhabahu ama sacrifice, ndio hiyo.
Oh, kuvunja madhabahu.
Kuvunja madhabahu ndio sacrifice.
Oh.
Sasa kuna tofauti ya sacrifice na kuna tofauti ya tithe na kuna tofauti ya shukrani na kuna tofauti ya nadhiri.
Ya tithe,
Hizo ni vitu tofauti sana, lakini ziko na maana yake. Kitu ya kwanza umeongea vizuri, kinachotangulisha mtu kufanikiwa, umeongea kama mtu mzuri. Ati nyumba la Mungu haiendi mkono tupu. Wakati mara ya kwanza kuenda nyumba la Mungu ama kukutana na pastor, lazima uwe na sadaka mkononi, na hiyo sadaka haina limit, yaani hakuna mahali imewekwa kiwango fulani. So ni sadaka yoyote uliye nayo, yaani maana ukiwa na 50 mwisho na nyuma, sadaka yako utakapoitambua ndipo itakapoachilia nini. Maana maandiko inasema neno isiyekuwa na sadaka haijakamilika kwa mtu. Kwa hivyo kasema vizuri, ukikuja mara ya kwanza kukutana na kuhani ama kuingia katika hema hili ya Mungu, lazima uwe na sadaka, si kweli? Sasa ukiwa mwaminifu kwa ile sadaka umeleta, hapo ndipo maombi itaanza kufanya nini? Kazi. Ikifanya kazi, utaambia mchungaji, pastor, mimi niko hivi na hivi na sina kazi, lakini hii sadaka nimekuja nayo ndiye niko nayo mbele na nyuma, niombee pastor. Pastor atakuuliza, je, maana umekuwa kwa hiki kidogo mwaminifu, Mungu akikupatia kazi utakuwa mwaminifu kwa 10%? Utajibu mwenyewe, yes pastor. Sasa ataitisha kazi, maana pastor si mwenye kupeana kazi. Pastor anatoa oda kwa Mungu ikuje, yaani anaomba na Mungu anatoa oda ije kwako, si ni kweli? Maana mwanadamu umesema, lakini ikiwa sasa wewe unakuwa mwaminifu kwa sababu unapata 500 na Mungu angalie, hata huyu nikipatia 10,000 hatatoa. Hiyo kazi itawekwa pending karibu miezi 6 uko kanisani, lakini tuliomba, unalisema na pastor bado. Pastor bado. Maana Mungu anajua kile unachowaza miaka 20 inakuja ama miaka 100 inakuja, si ndio? Lakini pastor niliitisha, sijui kama itatoka, na ngojea matokeo. Ni kama mwambie mtu chukua hii barua upelekee fulani na usifungue, ajui kilicho ndani, lakini atapeleka barua. Sasa atakayefikiwa na barua ndio atafungua some ajue nini kiliandikwa. Sasa sisi mapasta wale tumeitwa na Mungu tunakaa hiyo design. Sometimes unaweza omba kitu na ukose kuambiwa na Mungu nini. Sasa hivi unaweza omba na kuambia ni nini. Mtu anaweza ingia kanisani kitabu yake ikafunguliwa na Mungu ili nasikia inaitwa unabii, lakini mwingine ikasuliwa ikafunikwa, haifunguki. Nikakuhudumia hii ikakosa kufunguka leo hii, ikakataa. Kwa maana nikimhudumia huyu nimefungua kitabu yake, hayuko tayari kwa yale maneno Mungu anaachilia ndani yangu, na hesabu kwasa. Sasa tunaonanga naweza enda kwa mtu hivi na tumeng'ang'ana, nimetoka hapo. Nikienda kwake nafunguliwa next. Na niko kwake lakini naletwa huyu. Wakati namuongelesha inafunguka na jibu huyu. Kwa maana huyu hayuko tayari.
Sasa mambo na matoleo, nataka tuanze. Kuna kitu inaitwa kuvunja madhabahu. Kuna kitu inaitwa tithe. Kuna kitu inaitwa shukrani. Hizo vitu zile nimekosea zinapelekananga hivyo. Alafu kuna nadhiri ya mwisho. Sasa madhabahu ni nini? Kuvunja madhabahu ni nini? Mara ya kwanza umeingia kwa Mungu ama unafanya connection na Mungu, alafu kuna kuhani anakuunganisha na nani? Hujaokoka ama uliteleza wokovu kaacha Mungu. Sasa umekuja kuunganishwa, upatanisho wewe na Mungu. Sasa kwa ile upatanisho, hata Musa akaambiwa ongea na wana wa Israeli kwa ajili ya upatanisho, maana wametoka Misri. Kila mtu mzima atoe sekeli 20, aliye mtoto atoe 10 sekeli. Ili kuwa na, imeandikwa Exodus. Ili kuwa na upatanisho na nani? Lazima kuwe na sadaka yoyote. Na maandiko ikasema hata mtu mkubwa asitoe zaidi wala asipungue sekeli 20, na mtoto mdogo asipungue sekeli 10. Imeandikwa. Ili kuwa na upatanisho wa nini? Maana pasipokuwa na sadaka yoyote hakuna upatanisho wa Mwenyezi Mungu na binadamu. Wakati walifanya hivyo, Mungu akamwongelesha Musa akamwambia, sasa wamenipea zile shamba na zile makao nilikuwa nimeapia baba zao, maana si baba walifika, ni watoto, miaka 40 ni mingi. Akawaambia mtamiliki. Bwana asifiwe. Watafanya nini? Maana ya dhabihu ama sacrifice, kuvunja madhabahu. Uanga unavunja yale mambo ulikuwa nayo na haribu, maana haikuwa ina usaidizi kwako. Ile maisha ulikuwa na haikukupendeza. Sasa ukitoa sacrifice upatie Mungu, anaanza tena one, maisha yako inarudi upya tena. Hiyo ndio inaitwa sacrifice ama kuvunja madhabahu. Ukishavunja unaanza kufanikiwa. Kutoka pale ulikuwa umekaa miezi 6 bila kazi ama kupokea 500. Wakati utavunja madhabahu, maana umesema vizuri, maana nimekuja sina sadaka ndio inaanzanga ya hiari. Wakati pastor ataomba maombi ile umekuja, si mshika anakujaga wa kwanza hapa. Amekuja maybe ana kazi, tutaomba. Aende ana sadaka, lakini akiwa nayo atoe. Lakini kama ana, Mungu atangalia moyo wake. Huyu hajaficha na ana mtu wa kukopa. Lakini kuna kitu umeongea vizuri kama mama amekomaa ukasema, wewe unajua kanisa, Biblia inaongea mtu asiende kanisani mkono mtupu, afadhali aombe sadaka aende nayo. Umesema vizuri, iko hivyo. Lakini Mungu naona anaonanga huyu ana mbele na nyuma na hakuna mtu anaweza kopa. Ana rafiki sasa, akikuja ataombewa anafanikiwa. Huyo mtu ameombewa Sunday, Monday, huyo mtu asikudanganye, umekutana Sunday akiwa anatembea hajapata shilingi. Kama angepata angekula angekufa. Si ni kweli? Si umeombea mtu Sunday? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, akuje kanisani na sadaka. Sina, alitangwa sinanga. Kikwetu Kiruya, si ndio? Sasa huyu akikuja, Mungu anamwangalia hivi. Unajua haoni Mungu, anaona pastor. Lakini Mungu ako ndani ya nani? Na maana pastor sikuwa si hao wengine, maana binadamu wengine hawaongeagi na Mungu wote. Ataambia pastor usiongee juu ya yule mtu, nyamaza kimya tu, nyamaza. Nyamaza na ubiri. Lakini wacha nitadili na yeye. Na tunaona kana kuwa mkali wakati nafunza, nikiambia mtu kama ufuati njia usinitafute, kama ufuati njia ya Mungu. Sasa wakati ameleta, amerudi, kama amepata, amefanikiwa kutoka mali, si ameombewa, lazima apate 500, 200. Maandiko inasema na kama mtu huyu atakuwa mwaminifu kwa kile kidogo anachokipokea, kuwa radhi na 10%, asiongeze na asipunguze. Na kwa ile 10% kuna kushukuru, maana 10% ni tofauti na shukrani. Wakati natoa fungu la 10 ni kumaanisha nilipokea hiki, Baba nakupatia, unipe mamlaka ingine tena. Tena nakushukuru kwa uhai na uzima, nimeleta 1000 nimeweka kwa bahasha kando na tai. Unasikia vitu naelezea ni tofauti. Sio kama kuna mtu anaelewa mimi. Nimeanza na madhabahu. Ili ufungulishwe kuvunja madhabahu ni lazima ukuje na sadaka yoyote kanisani uombewe. Na ukiwa roho yako imekubali utapata kazi, utakuja kuvunja madhabahu. Madhabahu inanga nini? Bora unasema kwa nyumba na deposit. Unaambiwa kuna deposit 3,000, mwezi 3,000, si 6,000. Lakini ulize ule mtu, sasa sikukuwa na hiyo 6,000, niko na 3,000, akwambia ingia, lakini ukishaingia uniambie utalipa hiyo ingine tarehe gani. Si ni kweli? Hata kwa Mungu wakati unakuja hauna, anakupatianga wakati. Si ni kweli? Sasa nimejibu ama unasema sijakujibu? Umeelewa kweli?
Kuna mtu hajaelewa? Wakati unaona tunakaukiwa, tulikuwa tunatoa tithe, tukafika mahali hatutoi, tulianza kutoa nusu, tunaruka hatutoi, ikafika mahali hatutoi kabisa, ikafika mahali Mungu akaondoa kasi, ikafika mahali magonjwa ikaanza, inaendaka pole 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 pole, step by step. Sasa ile kiliko hapa nataka kumaliza. Kitu ya kwanza, kama wewe utoangi tithe na uko na kibarua, uko na kazi, umeajiriwa, wewe ni mwizi, hauwezi fanikiwa. Utasema uko sawa, lakini kuna mambo haiendi. Maana inasema Malaki chapter 3 verse 10. Hebu soma. Nitatoboa mifuko zenu. Kutoboa usizani atuende tushone rongi zimeraruka. Unaweza nunua simu ya 10,000 ikapotea ikaibiwa ama ikavunjika kioo, kila saa ni kubadilisha kioo. Maana hautoangi tithe. Maana hizi vitu zina tithe, inachunga vitu zako, mali yako. Tithe inaondoa magonjwa, inaweka ukuta, kuna magonjwa. Tithe inaleta kufanikiwa. Wewe utoangi na kila saa usinanga kazi hizi. Umesoma?
Malaki chapter 3 verse 10. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Achia hapo. Kuna mtu hajasikia? Leteni zaka zenu kamilifu ili iwemo chakula katika nyumba ya nani? Pastor akule pale. Makuhani watakayealikwa, tuko na crusade sasa hivi. Mimi sifai kutumia pesa yangu. Nafaa nitumie sasa zaka zote mmeleta, nipande gari, nikomboe gari, tuende na nyinyi, tupeleke injili. Hata maandiko inasema Yesu Kristo akasema, nisomee Wakorintho wa kwanza chapter 9 verse 11. Paulo anauliza, sio vyema tunaopatia chakula, mambo ya chakula ya roho, sio vyema mtupatie vyakula za mwili zinazotoka kwenu. Soma hapo. Wengine wakasema mara kilikuwa ya Musa.
Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 11. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni,
Tukapanda.
je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Mstari wa 12. Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi ni zaidi, lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote tusije tukaizuia habari njema ya Kristo.
Ngoja hapo, ngoja. Paulo akasema mkiona hatuitishi wengine, tunazuia uwepo wa Bwana na injili ya Yesu Kristo usiharibu. Ukiona sikuitishi si ati sitaki, lakini nazuia neema ya Yesu Kristo ile kutumwa nimetumwa nisiwe nikakukosa ama nikakosa aliye kando yako. Paulo anaongea vizuri. Mkiona hatuitishi tunazuia kuchafua injili. Lakini wale wanaitisha sio wenzetu. Wale wanaitisha sadaka kwa mwili sio wenzetu. Lakini si vyema wakati tunapanda miujiza na baraka na uhai na uzima ndani ya familia zenu, sio vyema nyinyi mtuletee sacrifice na saka zenu ili iwe chakula katika sisi nyumba ya Mungu. Lakini Paulo anasema sisi sana sana hatuitishi kwa maana hatutaki kuharibu nini? Injili. Maana pastor anajiitishia tithe. Silikuwa nakumbuka nafaa nitoe. Mungu ndio anafaa. Unaibika mbele ya mshirika. Pastor, kwani uamini Mungu wako? Si lazima uniitishe. Mimi najua na Mungu ananidai. Utamjibu nini? Mshirika, pole. Nilikuwa nadhani umesahau. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuliko mimi niaibike mbele yako sikuitishi. Naenda niombe Mungu anifungulie kazi. Wewe kama already laaniwa. Sio mimi nalaani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona mtu aendi kanisa, atoi tithe, ajengi kanisa la Mungu, angalia familia yake na maisha yake venye ina survive. Maandiko inasema Proverbs, I think 16, sijui ni 16, sijui mstari wa 25. 14:25, sijui mstari wa ngapi. Iko njia ionekanao machoni pa binadamu kuwa sawa, lakini mwisho wake ni nini? Kuna watu wanalipwa 50,000 per month kampuni, lakini hata hajaijenga choo kwao. Bado wanafanya haja kwa kicheka. Bado choo ni ya shimo, imewekwa magunia. Upepo ikikuja kama kwa choo, jirani anamuona. Ai, pita pande ile. Kuna Watu Nairobi wameajiriwa mshahara wa 50,000, wengine 100,000, lakini hata nyumbani hajajengea mamake choo. Choo imewekwa magunia na manyasi. Upepo ikikuja mama anabaki pale tu, majani imeenda. Haya mama, funika funika, imeenda, wai wai. Haleluya. Mpaka unauliza, mbona huyu jamaa anapokea pesa mingi lakini maisha anaokaa anakaa ni kama anafanyanga kibarua na ako na kazi permanent, kwa maana ni mwizi katika tithe. Hivyo ndio neno inasema. Sasa mimi mtu anipate, sasa hivi tunatoka hapa tuende crusade. Wale watakayo nimealikwa crusade wasema gari yake iko wapi? Yaani nakaa gari tu lakini sina. Ushaona hiyo kitu? Kwa maana neema ya Baba imenifunika. Unajua wale wanaendaka na mimi mahali nialikwa wanabaki kwa wamesubaa. Kumbe tunakuwa na kitu ya maana na sisi. Uliza sherehe tulipoenda Ukambani. Watu walikuja mpaka sasa ile sherehe tulikuwa tumealikwa ikaanza kuharibika. Mpaka nikaambiwa, "Wewe pastor, wacha ngoja ngoja tumalize, maana watu wote wametoka huko kwa hema wamekuja mahali niko." Sasa nikionekana nimevaa suti wakati naenda crusade, pigeni makofi tukaribishe mchungaji anaingia. Watoto wanasema gari yake ndio ile pale na si yangu. Sasa wale wasiojua sema, "Hey, unajua sijui alikuja na gari." Sasa na mimi Mungu hatakubali niaibike. Hata nitahubiri wale watachelewa wase wapige simu. Wewe kuja mwenye alikuwa anangojea ni gani akasema wenzake atapigiwa simu kabla sijamaliza injili. Nikienda wataona gari naenda nayo. Lakini aliye na V8 amekuja na gari, amekaa na kila mtu na akatengeneza suti. Akianza kuhubiri, eh? Lakini mbona fanani na venye yako? Mbona anahubiri nini? Hii jina amepewa ya bishop, si angeitwa tu pastor, senior. Eh? Mungu anajua kuaibisha watu. Lakini huyu gari yake hajakuja nayo na wanasimu amekuja na gari ya Mungu. Akianza kuhubiri, watu wanasema amen, mpaka ule pastor alikualika aanze kusema kai. Na mbona wanisikizangi na wanasikiza huyu? Maana kuna neema ya Yesu ndani yako. Kuna connection yako na Mungu. Wakati unaweka agano na Mungu wako, uwanga mnafanya urafiki na Mungu. Ushakuwa na rafiki wa dhati juu ya maisha yako. Hata ukimwambia unafungiwa nyumba, isikubali nyumba ifungwe. Anakuambia, "Kai, ngoja kidogo nikusanye kusanye, kuna 3,000 niko nazo mahali. Ngoja nikupigie. Kai, aki unisaidie. Ngoja nikusaidie ni rafiki yangu." Wakati unakaa unasikia simu titi imetumwa hata 4. Haki, rafiki yangu lipa nyumba. Hivyo ndivyo ukifanya urafiki na Mwenyezi Mungu vizuri, hata kubali waibike mbele ya binadamu. Situkubali matendo ya Mungu, tuache matendo ya dunia isiyomfurahisha Mungu, tubarikiwe. Tunalia shida kwa maana hatujakubali kubadilika. Kwa nini unahangaika? Kwa maana hujakubali kubadilika utumikie Mwenyezi Mungu. Ukikubali kubadilika, Mungu atakubariki. Na ukitoa sacrifice iliye na uchungu na sadaka iliye na uchungu, haki Mungu atakubariki. Akauliza Yesu Kristo mwenyewe ndio anauliza, ni mtu yupi kwenu anayemuomba baba yake mkate akapewa jiwe? Ni mtu yupi kwenu anayeomba baba samaki akapewa nyoka? Sio zaidi watu wa dunia waliyejaa maovu wanaonunulia watoto wao baiskeli za maelfu na kuwanunulia gari za toys na inguruma za maelfu. Sasa ikiwa watu wenye dhambi wanatendea watoto wao mema, mbona baba yenu aliye mbinguni siye zaidi kuwapea vitu za dhahabu? Ule mtu anayejaa ovu ako na uwezo wa kununua gari. Na wewe unayemwabudu Mwenyezi Mungu, mbona usinunua gari? Hata wewe umeokoka na mtu akinunua gari ni wa devil. Ni kumaanisha unainua devil, Mungu wako anaharibu. Unajua devil ananga mali. Illuminati wananga mali, wanapora kwa Mungu. Si ni kweli? Utoe mama yako pewe gari. Kwani mama yako aliumbwa na nani? Ni devil. Utoe mtoto wako upate gari. Na ile gari anakupea ni akili ya binadamu. Na binadamu ameumbwa na nani? Shetani mwenyewe ni first born wa nani? Wa Mungu. So mali yote anasema iliyo ulimwengu wote, dunia yote ni yangu. Maana nikaomba mwanadamu akawa na akili ya kumiliki na kutengeneza magari ni mimi Mungu. Sasa ukijua shetani amekalia mali ya wenyewe, utakuwa na power ya kukaa kwa Mungu na kucommand shetani aondokee mali ya baba umiliki. Lakini kama si mwenye haki wewe, hauna uwezo wa Kukumandi shetani aachilie mali ya baba yako. For example, ikiwa unajua gharama ya mzazi wako aliyekuzaa kimwili, uone kama mtu kanakuja kutaka kumiliki, hata kukufa utakufa ukipigania mali ya baba yako. Na sisi wale tumeitwa na Mungu wa ukweli, wachungaji, uwanga tunapigania mali ya Mungu wetu, Injili. Sisi tunapigania Injili isiharibiwe, isichafuliwe. Mimi siwezi nikakubali nikienda crusade mtu akuja asime speaker. Utasikia nimeshika mic hata kama ni Ruto. Ruto ukigusa speaker hiyo, kauka na watoto wako kama unasema injili ya Mungu. Na siku haishi. Kama utapata Ruto ICU. Na wakati Ruto aliona anasema injili, Mungu akaangalia akienda kanisa akakosa watu, akajua ngai Mungu ameanza kunizima. Hata mahali tunaelekea utasikia akiambia Gachagua, Gachagua tusameane, naona utanizima. Maana Gachagua ni mjanja, anaenda anaomba, anatoa sacrifice, anakuja kuambia Ruto. Gachagua si mjinga. Gachagua anaenda anaomba, anatoa sacrifice kanisani na anakuja mbio. Venye Ruto alikuwa anafaa. Ruto alifanya vizuri akiingia kwa makanisa akajenga makanisa, lakini mwishowe akajazwa na tamaa. Akasahau. Ukisoma maandiko ya kitabu ya Samueli wa kwanza, Sauli mwenyewe akitafuta punda alikosa punda. Alipokutana na Samueli akaambiwa sio punda peke yake unahitaji, hata ufalme unahitaji. Maandiko inasema wakati Sauli alipewa ufalme akakwasa Mungu na akaanza kutesa wana wa Israeli. Wana wa Israeli waliyemchagua Sauli walienda mbele za Mungu wakamlilia Mungu wakamwambia, Sauli anatutesa, tupee mwingine. Yule Samueli akachukuliwa akamchagua Daudi, akatoa nani? Tuko na uwezo Kenya ya kumwomba Mungu ang'oe Ruto tupewe mwingine. Sisi ndio tuliomba akapewa. Bwana asifiwe. Tuko na uwezo na power za kuambia Mungu hatutaki nani? Ruto, tunataka mwingine. Sauli alikuwa mzuri. Ukisoma ile Sauli alikuwa anatafuta punda. Sauli alikuwa kama mtu kazuri, alikuwa kama Ruto. Tutafanya asara, tutawainua. Hii biashara chini chini tutainua. Sitasumbua makanisa. Atakuwa Sauli anaongea hivyo akiambia Samueli. Mpaka Samueli akauliza Sauli, ni kweli? Akasema eh. Na maandiko inasema Sauli mwenyewe alihudhuria ibada ya Samueli ikitolewa kanisani sacrifice, mpaka akakula meza moja na Samueli. Dhabihu ya mchungaji ya makuhani Sauli alikula pamoja. Ruto wakati wa kampeni alikuwa anakaa meza moja na makuhani. Lakini maandiko inasema wakati Sauli alikataa Mungu, wakati Sauli alianza kuchokoza wana wa Israeli kuwatesa, sisi ndio tunateswa sasa na Zakayo. Mnaita Zakayo. Sasa tuko na uwezo tena sisi mapasta. Tulimwambia umegusa live wire, maana itakupiga shoko. Lakini kumbe muda hujaenda sana, alipohudhuria ibada alipata watu wako, akaangalia kwa jukwaa hakuna mtu. Yeye mwenyewe akachukua maiki akasema, sasa naona makanisa yaachwe. Wewe nadhani alikuwa anaongea kwa nguvu za serikali hapo. Kuna kitu aliona, na kama abadiliki, nilisema huyu jamaa in case abadilike, lakini kama anakauka, Ruto 2027 haezi kuwa president. Mungu alimwambia Samueli, kitabu ya 1 Samuel chapter 16 verse 1, sasa nimekwazika na Sauli na simutaki, nataka uende kwa nyumba ya Yese. Yaani nyumba ikuhesabike uongozi, ilibidi kuhesabike kiongozi. Haleluya. Kwa hivyo tuombe sana kwa ajili ya nchi yetu, nasi tuwe waaminifu wa kutoa sacrifice zetu, sadaka zilie na uchungu, kuvunja madhabahu yaliye na uchungu, kuwa waaminifu kwa kile Mungu anatupatia. Usingojee nadhiri ukiweka. Sinisomee. Hebu soma Mhubiri, tumalizie na hiyo. Naona nimeweka watu sana. Mhubiri chapter 5 verse 1 to 7. Soma hapo haraka haraka tumalizie hapo. Kabla hujasoma inasema hivi, kabla hujasoma ilikuwa namba A. Tumeruka kitabu moja 4 ambapo tunaenda kusoma. Wacha nikuambie uandike ukasome hiyo hatusomi. Zaburi 50 mstari wa 8 17, ambapo ilikuwa inasema hivi. Inasema kumbuka, inasema kumbuka njia mbaya Kumbuka kuacha njia mbaya umrudie Mungu. Sasa namba A ambao ni ujumbe wa tatu ama wa nne, wa tano ama wa nne, inasema watu wengine tumekufa kwa namna mbalimbali, sorry, tumekufa kwa namna mbalimbali kwa kutoa makambi mbele za Mungu, tukidhani ni sadaka, kumbe ni makambi. Mhubiri chapter 5 verse 1 to 7. Hiyo ni namba A. Ujumbe wa 4 ama watano. Huyu ni watano, tumeruka wa 4. Tunatoa sadaka tukidhani tumetoa sadaka za maana, kumbe ni makambi tunapea Mungu. 20 bob chwani kwa kikapu na matatu chwani chwani. Hata baadhi sinaosea hapa. Na ukiona Feia ni mrembo sana. Feia ako smart. Ukimwangalia Mary ako sawa. Ukiangalia Mary Mumbua ako sawa. Amejipaka lipstick. Ameng'ara. Yaani ukiangalia ni watu wamejaa pesa. Hebu nisomee tafadhali.
Kitabu ni cha Mhubiri, Ecclesiastes, sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu,
Jitunze Mungu wako endapo nyumbani kwa nani? Kwa Mungu.
maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini.
Hebu weka full stop hapo. Unasikia venye maandiko inasema usiwe mtu wa haraka unaposimama hapa mbele kusema nitaweka tiles hapa. Usiwe na maneno mengi unapoenda mbele za Mungu. We, tutanunua maiki. Wangapi wanasimama na mimi tununue maiki? Ni 5. Siku na jamaa anasema atatokea floor. Tunamngojea. Mimi nitajenga hii kanisa. Ni wangapi wanasema tujenge? Hiyo ni hasara. Bwana asifiwe. Sasa usiwe mtu wa kupayuka payuka mbele za Mungu ama kuweka nadhiri za ujinga mbele za Mungu.
Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini.
Hiyo ni matusi.
Kwa hiyo maneno yako na yawe machache.
Ngoja, hiyo ni matusi. Umetukanwa na Mungu, si wewe huyo mtu. Ati ujue wewe unaishi wapi? Na Mungu anakaa. Unajua ni matusi. Ati mimi nakaa Komarock, wewe unakaa Soweto. Kuwa na akili unapoongea Bwana. Tumia akili Bwana. Wewe unaishi Soweto unakaa Runda. Wewe unaongea nini wewe? Wewe unakaa Soweto. Wewe unaishi Soweto. Mimi nakaa Kileleshwa. Wewe unakaa Soweto. Mbona unazungumza sana? Wewe sasa umejua ni matusi hiyo? Umesikiza vizuri venye Mungu anaongea? Na matusi ya Mungu ni mbaya sana. Yaani wewe unapayuka tu. Nitaweza jenga kanisa, nitanunua sipika na uleti. Wewe unajua unaishi Kayole, mimi nikikaa wapi? Kileleshwa, Runda, Karen. Ni unaongea nini? Soweto tangu lini ikatoa pesa kama hiyo? Mbona unadanganya? Huu Mungu ni hatari. Jua mwanadamu unaishi chini ya jua na mimi nakaa juu mbinguni. Hatuwezi kaa mahali pamoja. Binadamu ni heshimu sana. Sasa hiyo ndio nasikianga kuwa na hekima na revelation katika kiungu. Wakati anaongea unayatafsiri kama mtu aliye ndani ya uwepo wa Mungu. Si hata wewe nikitafsiri unaona ni kweli. Amesema nini? Hebu rudia hapo tena usikie venye Mungu anaongea. Ati wewe unapayuka payuka unakaa chini ya dunia hapa.
Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini.
Wacha bwana. Unakuja unanipima hapa pastor. Takuwa nalipa hiyo rent ya kanisa, mtu asiwe lipa. Na ufanye hiyo kazi. Wewe mjinga wewe, jua unaishi duniani, Mungu anakaa mbinguni. Laana, kuna watu wanasema wamerogwa lakini walijiroga wenyewe. Hakuna mtu amekuroga, kiatu itaisha tu kisema umerogwa, lakini wewe mwenyewe. Hata Yesu akauliza, "Henyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga nyinyi? Si ni nyinyi tu." Usiwe na maneno mengi na kupayuka mbele za Mungu. Ukae ukijua mwanadamu nakaa duniani, Mungu anakaa mbinguni. Na si binadamu, ni Mungu anaongea katika kinywa ya nani? Ya mhubiri.
Kwani mhubiri anahubiri nini? Si hili neno tangu mwanzo ilikuwa nini? Eh? Unajua nyinyi sasa mjahubiriwa injili mzuri, mnadanganywa. Tangu mwanzo kulikuwa na nini? Alafu hiyo neno ilikuwa nani? Na mhubiri anahubiri nini? Yaani hapo imenishika mpaka nikaona wale wanatabirianga kanisani wanakuja na kierere hapa. Unasikia kuna siku nahubiri hapa nasema maombi ya watu wanaopiga kelele ni moshi kwa Mungu. Wacha kupayuka payuka ovyo ovyo mbele za Mungu. Kwani unakaa mbinguni na yeye? Wewe unajua Mungu ni nani? Mimi naangalia tu mtu tunaongea anajua amjui Mungu ni nani. Yaani anakuamsha. Na kuna mwingine alizima switch yake. Kuna mtu mlilala naye jana ikazima. Hakuamuka. Aliitwa na mtoto. Baba! Baba! Mama, baba ameenda wapi? Mwambie asiende saa hii. Ameenda. Na wewe umeamka umetembea lakini unapayuka mbele za Mungu. Malizia.
Mstari wa 3. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi,
Tulia, niliambia mwingine hapa juzi akawa ni mambo yangu. Ndoto hukuja kwa sababu ya shughuli mingi na kukula sana na kushiba. Utasikia hapa. Haki ukaangalia pastor na ubiri mzuri yake mama alipata kakutu kazuri. Sinaweza kuwa bwana yangu. Ukienda kulala mnafanya mapenzi na pastor. Hizo ni ndoto. Unaangalia mama kanisa, hii mama kanisa ni mrembo. Singekuwa kama mkubwa kama pastor ni wewe mama kanisa. Ukienda kulala unaota na mama kanisa. Umemuona umemfisha harusi. Endelea.
na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Kai. Wewe ni wewe, imeandikwa wewe kwa nifahamu yako, huyu jamaa anaweza kuwa anasomea mambo yake.
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Kuna watu wanaongea sana wanapitiliwa. Hey, acha wewe, haki umeendelea. Na unajua jirani alikufa, ule rafiki yako alikutusi alikufa. Haya eh? Alafu unajua ndugu yake tulisikia juzi. Unajua nini? Akienda kulala mpaka anaulizwa na bibi yake, na wewe unapigana na nani kwa ndoto? Ndio na usiku unapigana ukipiga kelele. Wewe niache wewe, najua kuna mapepo. Mume wangu nishakwambia siku nyingi, wacha kupayuka kupayuka, unaona? Wewe utaenda kwenu. Najua mpumbavu atakaye kukaribishwa, kurekebishwa, si ndio? We, hii imegonga, hii imegonga hii. Hebu malizia, maana inaumiza.
Mstari wa 4. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Ngai.
Basi uiondoe hiyo hiyo uliyoiweka nadhiri. Mstari wa 5. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiwe mtu wa kuweka nadhiri kama utaondoa. Wacha kupayuka payuka mbele za Mungu. Haleluya. Alafu kila sana tuambie umepitiliwa. Ah, pastor unajua kuna mkamilifu. Mimi sijai niambie ujinga kama hiyo. Kuna watu wanaongea hizo takataka na wameokoka. Pastor, sisi ni binadamu. Sisi si wakamilifu. Hiyo nilisema nimepitiliwa. Eh? Ha. Unajua saa zingine mimi nahubirianga hapa mnaona ni kama nahubiri kitu zangu. Ni venye sina time ya kusoma Biblia hata siku moja. Yaani nikusomee mpaka siku hizi na mimi yenu inaletanga shida. Hii Biblia nimesoma yote, karibu yote. Si ati Luka mpaka wani mpaka yote, vitabu zote nikasoma Genesis mwanzo, nikakuja Kutoka, nimepita Joshua nikaingia, Si Kumbukumbu, si Alawi, zote nimepitia hizo Biblia zote. Kwa hivyo ukiona nikikwambia kitu si nimetoa kwa akili yangu. Na kuna watu wanahitaji injili. Sasa mmetukanwa, poleni sana. Mungu ndio atawaambia pole, si mimi. Wapumbavu nyinyi. Unajua kuna injili nyingine unaweza soma uone kweli hii mwanadamu, uone kiti imekuwa na moto. Bwana asifiwe. Unaweza soma injili nyingine na sio unaongea sasa, ni Mungu mwenyewe sasa ndio anaongea kwa neno. Uone mshirika amekosa amani. Eh?
Haibadiliki ama inasonga hivyo. Uone mshirika anaweza kuuliza kumbe sijaokoka. Kai. Na pastor ukimaliza anaongea kwa roho peke yake anajiongelesha. Pastor ukimaliza utaita wenye wameteleza. Pastor ukimaliza kweli utafanya deliverance. Maana hapo hapo hapana. Eh? Ushahubiri injili mpaka mshirika mwenyewe akajiita mkutano na Mungu, mpaka akasema sijaokoka, kumbe sijaokoka mimi. Sijaokoka leo nataka nikokolewe. Eh? Yaani ukasikiza injili mwenyewe ukasema hiyo sijasikia. Sijaisikia hiyo. Pastor, naomba ukimaliza injili tufanyie deliverance. Maana hii kama anatuita wapumbavu sisi na anatuambia mkuwe na adabu, mnaishi duniani na kaa mbinguni. Ni kama mtu anaendesha V8 alafu unampokea pokea vibaya na unaishi Soweto nyumba ya 1,000 ya 3,000 na yeye anakaa Runda analipa rent per month 120,000 na unampayuki anakuuliza wewe mjinga, hujui unakaa Soweto Kayole. Hivyo ndio anasema huyu mtu anaitwa Mungu. Yaani mkijua Mungu ni nani nyinyi, eh? Hakuna mtu angeshinda akikuja hapa ombewa. Kila mtu angekuwa anakuja akishukuru. Sasa pastor, mmepakana na bahasha hapa pastor. Niombe nimebarikiwa pastor, tithe yangu ndio. Yaani hata uitishwi. Kama ungejua Mungu ni nani, haungelazimishwa na mtu hata kununua kutengeneza keyboard. Ungesema pastor, wacha niseme na hiyo kazi ya keyboard acha. Lakini hatujui Mungu ni nani tunayemwabudu, hatujamfahamu. Ndio naona watu hawajakuja wasindizwe 1,000. Wanadhani kama anapea pastor. Lakini ungejua 1,000 inafanya kazi ya Mungu, ungekosa kuja kanisa. Na mimi sipigie mtu. Mimi kwani kazi ni yangu hii? Mungu awabariki. Basi nafasi ipo, kama umejihisi ni kama huyu jamaa amekutusi kuja. Mimi usiniogope. Mimi najua Silvia, mama Silvia ametusiwa kidogo. Tulipoanza ulianziwa naye kuja. Unajua afadhali kujifahamu, si kweli? Na najua imetusi kila mtu hapa, si mama Silvia peke yake, kila mtu. Hata mimi imenipita na mimi kidogo, nikaambiwa niache kukopa kopa. Mungu ndio kazi ni yake. Kuja. Aliongea na mimi usiku. Ndio nikakuja kukuhubiria. Wewe unajijua. Kwa nini uongope na Mungu anakuona? Wewe unajielewa, kuja.